Kama ambavyo niliahidi mapema kwamba nitapeleka mapendekezo yangu, maoni yangu na mapendekezo kwenye Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi. Na hivyo leo tarehe 29 Januari 2025 nimetekeleza azima hiyo ambayo tayari nimeshatuma maoni na ushauri na mapendekezo yangu kwenye tume leo tarehe 29 Januari 2025 mchana. Na kwa kuwa sasa watu wengi walitaka kupata summary ya nini nimeshauri katika tume hiyo, sasa nitaweza kutoa summary hiyo. Utangulizi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 4 Oktoba 2024 alizindua Tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi nchini na kufanya tathmini nchini ili kufanya tathmini ya mfumo mzima wa kodi, kuimarisha zaidi mfumo huo na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kurahisisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato nchini. Hii ni mara ya kwanza kwa mamlaka ya Rais kuagiza mfumo mzima wa kodi kupitiwa upya. Tulishuhudia awamu zingine za uongozi wa nchi yetu ziliagiza kwenye baadhi ya sekta kufanyiwa mapitio ya mifumo ya kodi na uzalishaji. Hivyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake huu wa kizalendo ambao utaleta ukombozi na mageuzi makubwa ya kiuchumi na maendeleo nchini. Vile vile niwapongeze wajumbe wa tume hiyo kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais na kukabidhiwa jukumu hili zito kwa maslahi ya taifa. Viongozi hao wakiongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue ambaye ndiyo mwenyekiti wa tume. Wajumbe wengine ni Profesa Florence Luoga, Profesa Musa Juma Asad, Leonard Musa CPA, Abubakari Mohamed Abubakar, Balozi Mwanaidi Majar, David Tarimo, Balozi Maimuna Kimbenga na Rished Bade. Timu nzima hii ni ya wabobezi wa mambo ya fedha, uchumi, ukaguzi, uhasibu, sheria, kodi na sekta binafsi pamoja na utawala. Pia wana uzoefu wa hali ya juu ndani na nje ya serikali. Hivyo ni imani yangu kuwa lengo la Mheshimiwa Rais na wa Tanzania litafikiwa bila wasiwasi wote. Itakumbukwa pia kuwa kabla ya kuundwa kwa tume hii ya kodi tarehe 31 Januari 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai ambayo iliongozwa chini ya mwenyekiti Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman kwa lengo la kupata ushauri na mapendekezo juu ya namna bora ya kuboresha mfumo wa utendaji kazi wa taasisi zinazohusika na haki jinai, ambapo tume ilibaini matatizo na changamoto nyingi katika mnyororo wa haki jinai, tangu kwenye kuzuia uhalifu, kubaini uhalifu unapotokea na taarifa kutolewa polisi, uchunguzi na namna ya ukamataji wa watuhumiwa unavyofanyika, mashtaka yanavyoandaliwa, shauri linavyoendeshwa na huduma kutolewa mahakama na hukumu inapotolewa mahakamani, lakini vile vile waliohukumiwa wanapokwenda kufungwa gerezani na maisha ya wafungwa wanapomaliza kifungo wanaporejea uraiani. Aidha, utatuzi wa changamoto hizi utapunguza malalamiko ya wananchi na kuwa na mfumo wa utoaji haki nchini unaozingatia misingi ya utawala bora na haki za raia. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa maono haya yenye maslahi mapana kwa taifa letu. Pia ninayo furaha kuwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ilishaanza kazi rasmi na kuanza kukusanya maoni ya wananchi katika mikoa mbalimbali nchini, na tayari tume ilishatangaza kuwaomba Watanzania wote kujitokeza kutoa maoni kwenye tume hiyo. Na mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, nikiwa kama sehemu ya wananchi wa Tanzania katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, natumia fursa hii kuwasilisha maoni yangu kwa tume katika ripoti yangu yenye kurasa 235. Mapato ya serikali hujumuisha kodi, ushuru, ada, tozo, mikopo ya ndani na nje ya nchi. Mapato haya hukusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, hukusanywa na hazina, hukusanywa na wizara, hukusanywa na taasisi za umma na halmashauri za wilaya, miji na manispaa na majiji. Kukua kwa mapato ya serikali hutegemea ukuaji wa pato la taifa, mbinu za ufanisi wa ukusanyaji wa mapato, maboresho ya viwango vya kodi, wigo wa kodi, uchumi jumuishi, udhibiti wa magendo, rushwa, udhibiti wa rushwa na ufisadi. Hivyo, ili serikali iweze kukusanya mapato mengi kwa ajili ya uendeshaji wa nchi na kuhudumia miradi ya maendeleo, ni lazima izingatie ufanisi wa vipengele hivyo nilivyovitaja hapo juu. Aidha, ni lazima kufanya Utafiti na tathmini ya vyanzo vya mapato kabla ya mwaka wa fedha unaofuata. Pia ifahamike kuwa ili nchi iweze kupanua wigo wa kodi na kukusanya mapato mengi ni lazima iwe na uchumi unaomilikiwa na wazawa au raia wa nchi husika, ambapo itawafanya wawe na nguvu kubwa ya manunuzi, yani purchasing power. Kwa kufanya hivyo itatengeneza ajira nyingi, hakutakuwepo na uhamishaji wa fedha, yani profit and capital flight, kwani fedha zinazopatikana zitawekezwa hapa hapa nchini na kuiwezesha serikali kukusanya mapato mengi. Katika uchumi jumuishi haitarajiwi njia kuu za uchumi kumilikiwa na wageni, ununuzi na mikataba kupendelea wageni, kuuza au kuagiza nje ya nchi bidhaa zinazozalishwa nchini. Katika uchumi shirikishi na jumuishi inatarajiwa kuona sekta binafsi inayojengwa na kupewa kila aina ya upendeleo na misaada. Pia utaona ushirikishwaji mkubwa kupitia jumuiya za biashara. Hapa nchi ya China ni mfano mzuri wa kuigwa, ambapo imewekeza kikamilifu kwa wananchi wake kwa kuwapa mitaji na mbinu za kibiashara ambazo zimewapa nguvu ya kushiriki zabuni na kandarasi mbalimbali ndani na nje ya nchi hiyo na mataifa mengine duniani. Leo utasikia kwa sehemu kubwa kila zabuni na mkandarasi anapewa Mchina hapa nchini kwetu, na kupelekea taifa na hivyo kupelekea hilo taifa la Kichina kuwa moja ya taifa ambalo lenye nguvu za kiuchumi duniani. Ripoti ya ukaguzi na uchunguzi wa CAG, PPRA, FIU, DSI, Mwenge wa Uhuru, TAKUKURU na kadhalika. Vile vile ripoti ya mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs na vyombo vya habari vimekuwa vikionyesha upotevu mkubwa wa mapato ya serikali kila mwaka. Ripoti hizi kwa sehemu kubwa zimekuwa zikiainisha changamoto katika mfumo wa kodi, ikiwemo kukusanya kiwango kidogo kisichoendana na ukuaji wa pato la taifa, wigo mdogo wa kodi, ufanisi mdogo katika ukusanyaji wa mapato, ikiwemo matumizi duni ya mifumo ya tehama, misamaha holela ya kodi, uzembe, wizi na rushwa. Tanzania inakusanya kodi wastani wa asilimia 12.5 tu katika pato la taifa, ikiwa ni chini ya kiwango kilichokubalika katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambayo ni asilimia 16 ya pato la taifa. Pia ikiwa imeachwa mbali na nchi za Kenya, Rwanda, Burundi ambazo zimefikia wastani wa kukusanya asilimia 16 hadi 18 ya uwiano wa pato la taifa, yani tax to GDP ratio. Pia imeripotiwa kuwepo mashirika na taasisi za serikali ambazo zinategemea ruzuku kutoka serikalini. Pamoja na kuwa na mchango wa chini kwa uwiano wa kodi na pato la taifa, nchi yetu inalalamikiwa pia kuwa na viwango vikubwa vya kodi na utitiri wa ada na tozo ambazo zimekuwa zina changamoto za kibiashara, ambazo zimekuwa ni changamoto sana kwa biashara na uwekezaji nchini. Hali hii inapelekea kuua ajira, uwekezaji, upotevu wa mapato ya serikali. Hii imekuwa ikiripotiwa kuwa inasababishwa na idadi ndogo ya walipa kodi, wigo mdogo wa vyanzo vya mapato, kundi kubwa la wafanyabiashara wakubwa kukwepa kodi, misamaha holela ya kodi ya sekta isiyo rasmi na kutojumuishwa kwa sekta isiyo rasmi katika mfumo wa kodi. Aidha, malengo yaliyowekwa na TRA, MUDAS, nikimaanisha wizara na serikali za mitaa na mashirika na taasisi za serikali ni madogo, hayaendani na hali halisi, kwani imekuwa hayazingatii ukuaji wa uchumi, mabadiliko na viwango vya kodi, mfumo wa bei, mfumuko wa bei na mbinu mpya za kuziba mianya ya upotevu wa mapato. Kipimo kingine cha serikali kukusanya mapato kidogo kuliko mahitaji muhimu ya kitaifa ni mwenendo wa deni la taifa, ambalo deni la serikali limeongezeka. Deni la serikali limeongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka shilingi trilioni 64.5 mwaka 2021 hadi kufikia trilioni 96.9 mwaka 2024. Hili ni sawa na ongezeko la trilioni 32.4 katika kipindi hicho kifupi.
Trilioni 32.4. Aidha, katika kipindi hicho deni la serikali limekuwa kwa wastani wa asilimia 17.2, wakati miaka ya nyuma deni la serikali lilikuwa kwa wastani wa asilimia 5 tu. Kwa kifupi, naweza kusema pia ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa fedha za umma hutegemea kuwepo kwa bajeti ya uhakika, uwezo na mamlaka ya kukusanya mapato, uwazi katika mapato na matumizi ya fedha za umma, usimamizi thabiti wa mali na madeni, usimamizi madhubuti wa sheria, sera na sera za fedha na bajeti, uwekezaji.
wa vyanzo vya mapato, ulinzi na usimamizi wa mali ya asili za nchi, uwezo wa mamlaka na udhibiti wa haki jinai, utoaji wa taarifa za fedha, ukaguzi na usimamizi imara. Ripoti yangu itafanya tathmini juu ya uimara wa mifumo niliyoitaja hapo juu. Kwa tathmini niliyoifanya, nchi yetu inapoteza mapato mengi kutokana na mianya na upotevu wa mapato mianya ya upotevu wa mapato ya kutengeneza. Narudia, kwa tathmini niliyoifanya, nchi yetu inapoteza mapato mengi kutokana na mianya ya upotevu wa mapato ya kutengeneza, ukwepaji wa kodi, ununuzi, mikataba, wizi, rushwa na ufisadi, ambapo kwa uchambuzi niliyofanya serikali inapoteza mapato yanayofikia takriban trilioni 42 na matumizi yasiyo na tija kiasi cha shilingi trilioni 11 kwa mwaka. Chimbuko la kuundwa kwa tume ya Mheshimiwa Rais. Mnamo tarehe 4 Oktoba 2024 Ikulu Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza kuundwa kwa tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi, ambapo nimenukuu hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa kiwango kikubwa. Nimenukuu sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa tarehe 5 Julai 2024, siku ya kumwapisha kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda. Nimenukuu maelezo muhimu aliyoyatoa kuhusiana na kodi Mheshimiwa Rais wakati akimwapisha mtumishi huyo na tarehe niliyoitaja. Sioni sababu ya kusoma kwa sababu Watanzania walishasoma. Lakini pia sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 4 Oktoba 2024 wakati wa kuzindua tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi, na kwenyewe nimenukuu katika ripoti yangu hii ili kuweka urahisi wa rejea kwa watu ambao watakuwa wanafuatilia mapendekezo yangu haya niliyoyatoa. Niliona ninukuu kabisa hotuba ya Mheshimiwa Rais ili kila kitu kifahamike na watu wengine ambao hawakusikia basi waweze kuelewa Mheshimiwa Rais alizungumza nini wakati akiunda hiyo tume ya Rais ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi. Labda niseme katika muhtasari sasa wa hizo, wakati anamwapisha mkurugenzi wa TRA Yusuf Mwenda na wakati anazindua hiyo tume, Mheshimiwa Rais kwa summary alisema nini? Mheshimiwa Rais kwa muhtasari alisema yafuatayo. Moja, Mheshimiwa Rais anaona kuwa ukuaji wa pato la taifa hauendani na ukuaji wa mapato na kwamba pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita kufungua nchi na kuvutia wawekezaji wengi nchini, lakini bado mapato yanayokusanywa ni kidogo sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais anaona kuwa wananchi waliomo kwenye mfumo rasmi wa ulipaji wa kodi ni wachache sana, kwani milioni 2 tu kati ya walipa kodi wanaotarajiwa ambao ni milioni 37 ambao wanastahili kulipa kodi. Na kwamba naona pia kwamba sekta isiyo rasmi, yani informal sector, haijajumuishwa katika ulipaji wa kodi na takwimu zake hazipo. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais haridhishwi na utaratibu unaotumika kutoa misamaha ya kodi kwa wawekezaji. Kuna misamaha mingi ya kodi inayotolewa kwa njia za udanganyifu na hivyo kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Nne, Mheshimiwa Rais anaona pia kuwa pamoja na kuzipongeza mamlaka za ukusanyaji wa mapato nchini, lakini ameonyesha kutokuridhishwa na utendaji kazi wa mamlaka zinazokusanya mapato nchini, yani TRA, halmashauri, wizara, mashirika ya umma na taasisi za serikali, kwamba wamekuwa wakikusanya mapato kwa ulegevu na makusanyo mengi kuingia mifukoni mwa watu bure bure. Lakini tano, Mheshimiwa Rais anawalalamikia baadhi ya wafanyabiashara kukwepa, kutokupenda kulipa kodi kwa hiari, kukwepa kodi kwa mbinu mbalimbali, wanakusanya kodi ikiwemo VAT na kubaki nayo, lakini pia kuwasilisha madai hewa ya tax VAT refunds. Aidha, katika sehemu kubwa kodi zinalipwa na wananchi wanyonge, huku wale wakubwa aliowaita maruwatani wakikwepa kodi kwa miaka mingi, na kwa bahati mbaya wamekuwa wakikingiwa kifua na baadhi ya viongozi waandamizi wa serikali. Sita, Mheshimiwa Rais amekerwa na kuwepo kwa mianya mingi ya upotevu wa mapato ya serikali na kupelekea fedha za umma kuishia mifukoni mwa watu binafsi, kuwa na uchochoro wa kupoteza mapato ya serikali ikiwemo matumizi hafifu ya tehama na utoaji wa risiti za EFD pamoja na kushamiri kwa wizi na rushwa katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Na saba, Mheshimiwa Rais ameonyesha kukerwa na kuchoka kwa nchi kuendelea kunyanyaswa na masharti magumu ya mikopo na misaada inayotolewa na nchi wahisani. Fedheha ya kukopa anataka kuachana nayo na badala yake kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani.
Saba, Mheshimiwa Rais amekerwa na kukosekana kwa uadilifu kwa baadhi ya watumishi wa umma na matumizi ya nguvu, lugha zisizo za staha na ubabe wa baadhi ya watumishi wa serikali wanapokusanya mapato. Kwa muhtasari naweza kusema katika hivyo vipengele 8, hizo ndizo muhtasari wa hotuba zote mbili Mheshimiwa Rais wakati akimwapisha kamishna mkuu wa TRA Yusuf Mwenda, lakini na wakati ule alipokuwa akizindua hii tume ya maboresho ya kodi alisema hayo. Sasa katika kutayarisha ripoti yangu hapa nilitengeneza maswali 11 kwa ajili ya kujibu zile hoja ambazo Mheshimiwa Rais aliziibua ili kuweza kutesti katika maeneo yote. Na actually hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hadithi za rejea zilikabidhiwa kwenye tume, lakini hotuba ya Rais yenyewe inajieleza ni hadithi za rejea tosha. Sasa malengo ya ripoti yangu hii ni nini? Malengo ya ripoti hii ni kuonyesha maeneo ambayo Mheshimiwa Rais aliyokuwa nayo mashaka na kwenda kutesti kuna nini huko. Lakini watumiaji wa ripoti hii ninaamini kwamba itatumika kwa watu wengi. Kwanza tume ambayo Mheshimiwa Rais ameiunda, lakini TRA wenyewe, wizara, halmashauri, wahisani wetu wa maendeleo, taasisi zisizo za serikali, sekta binafsi, vyuo vikuu, watafiti mbalimbali, mamlaka za ukaguzi na uchunguzi, bunge na hata wananchi kwa ujumla wake. Njia zilizotumika kuandaa hii ripoti. Njia zilizotumika katika kuandaa hii ripoti, kwanza ni hotuba ya Mheshimiwa Rais, taarifa za bunge, NGOs, machapisho mbalimbali na tafiti za kimataifa, akisidi na sekta binafsi. Pia nimesoma ripoti mbalimbali za CAG, ripoti za FIU, ripoti za PPRA, ripoti za GFI, ripoti za Wajibu Institute Public Accountant na vyombo vya habari. Pia nimesoma mpango wa maendeleo ya miaka 5, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Pia nimezingatia maoni na ushauri uliotolewa kwa nyakati tofauti tofauti, na wakati nikiandaa ripoti na baadhi ya viongozi mashuhuri ambao walipata nafasi na kuongea, akiwemo mzee Jaji Joseph Sinde Warioba, mzee Joseph Warioba Butiku, Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba, mzee Samuel Kisori, mzee Charles Gishuri, Balozi Christopher Liundi, Padri Charles Kitima, Mheshimiwa Rostam Azizi, Profesa Palamagamba Kabudi na Kamishna wa TRA Yusuf Mwenda. Hizo ni baadhi ya hotuba pia ambazo wakati nikiendelea kuandaa ripoti niliweza kuzipitia. Sheria katika ukusanyaji wa mapato. Hapa sheria ziko nyingi na nimezitaja karibia sheria zote ambazo zinaangalia ukusanyaji wa mapato, lakini naweza kusema tu kwa kifupi kwamba sheria ya usimamizi wa fedha na rasilimali za umma, sheria namba 1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sheria ya fedha za umma ya mwaka 2001 na marekebisho yake, pamoja na sheria zingine sasa zikiwemo sheria za fedha ya mwaka 2001 kama nilivyosema na marekebisho yake ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka, lakini sheria ya bajeti ya mwaka 2015, sheria ya mikopo zamana, yani Government Loans Guarantee and Grants Act of 1974 na sheria zingine zote za umma ambazo zinasimamia, zimetungwa kwa ajili ya kusimamia fedha, lakini pamoja na ukusanyaji wa mapato ya serikali ambazo zote hizo nimezitaja. Malengo ya ripoti hii imeandaliwa ili kujibu hoja ambazo Mheshimiwa Rais ameziibua za wakwepaji kodi na serikali kukusanya mapato kidogo pamoja na malalamiko ya muda mrefu ya wananchi kuhusu mfumo wa kodi nchini. Ripoti hii itaonyesha tatizo na changamoto zilizopo katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali na kutoa ushauri kwa serikali na wadau wengine namna ya kuboresha mfumo wa kodi nchini. Watumiaji wa ripoti nimekwisha kuwasoma na njia zingine zilizotumika nimekwisha kuzisema. Sasa kuna utashi wote ule wa kufanya marekebisho. Je, utashi wa kisiasa, yani political will? Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa hotuba yake ya kizalendo na kiona mpinduzi aliyoitoa wakati wa kuzindua tume ya Rais ya maboresho ya kodi, imeonyesha dhahiri ana dhamira yake ya dhati na utashi mkubwa wa kisiasa, yani compelling
Political will wa kutaka kuongeza ukusanyaji wa mapato ndani ya ndani na kuondokana na fedheha ya kutegemea mikopo kutoka kwa wahisani na kuifikia kesho njema ya watoto wa nchi hii. Kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais na msimamo wake aliyouonyesha ambao unasisimua sana kwa wanamapinduzi, ilinichukua zaidi ya masaa 72 kutafakari maono hayo na kuwapa kutoa ushauri wa maoni yangu juu ya tume ambayo Mheshimiwa Rais amekwisha kuiunda. Na ninayo furaha kubwa kusema kuwa kujulisha umma kwamba tayari imekwisha kutoa maoni katika ripoti yangu ambayo nimesema ni ya kurasa 235 na kualika Watanzania wengine wajitokeze kupeleka maoni kwenye hiyo tume. Sasa masuala ya kiujumla katika kuanza uchambuzi. Changamoto na kasoro ya mfumo wa ukusanyaji wa mapato zilizoibuliwa na tume zimetangulia. Na masuala ya kiujumla, na masuala ya kiujumla kama mawili tu, na baadaye tutaingia kwenye uchambuzi wenyewe. Masuala ya kiujumla, changamoto ya kasoro ya mfumo wa ukusanyaji wa mapato zilizoibuliwa na tume zilizotangulia, tafiti, ripoti za mamlaka ya uchunguzi na ukaguzi pamoja na ripoti ya sekta binafsi kwa sehemu kubwa hazijafanyiwa kazi, na hivyo tume hii pamoja na jukumu iliyopewa ipewe nguvu ya kisheria kwenda kushinikiza utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa awali ya kuboresha mfumo wa ukusanyaji wa kodi wa serikali. Kwamba zipo tume zilizotangulia ambazo zilitoa mapendekezo, kuna ripoti mbalimbali, kuna tafiti mbalimbali zilishafanyika na kuonyesha maeneo yenye udhaifu wa kodi. Kwa hiyo lakini tume hizo kwa sehemu kubwa hazijafanyiwa kazi maoni na ushauri uliotolewa.
Nitashirikiana na wanachadema wote wote wote.
Kwa hiyo ushauri hapa ni kwamba hii tume ya Mheshimiwa Rais aliyoiunda ikaende kushinikiza hayo mapendekezo yaliyotolewa huko nyuma yaweze kutekelezwa. Lakini la pili, kukosekana kwa sera ya kodi, tozo, ushuru na ada na aina nyingine ya mapato, hali inayopelekea kutokuwepo utaratibu mzuri wa uandaaji, kupunguza, kusamehe au kufuta kodi. Jambo hili halijawekewa mwongozo wowote na mamlaka yameachwa kwa waziri na watendaji wengine wa serikali kuamua wanavyoona inafaa, jambo ambalo limekuwa likikaribisha upendeleo na rushwa. Pia usimamizi dhaifu wa sera za fedha na bajeti, yani fiscal and monetary policy. Hali hii inapelekea serikali kupoteza mapato mengi. Tatu, kuundwa kwa tume hii ni changamoto kwetu sisi sote tuliopewa dhamana ya kikatiba kusimamia rasilimali na mali za umma. Ni changamoto kwetu sisi wabunge, ni changamoto kwa baraza la mawaziri, ni changamoto kwa waziri wa fedha na TRA. Kwa nini haya yatokee? Ni changamoto pia kwa mamlaka za ukaguzi, yani CAG, PPRA, FIU. Ni changamoto pia kwa mamlaka za haki jinai, yani DPP, PCCB na DCI. Ni changamoto pia kwa mamlaka za udhibiti kama IGA, BOT, TCRA na kadhalika, hadi kumlazimu Mheshimiwa Rais kuunda tume hii ya kufuatilia upotevu wa mapato yanayopotea bure bure na kuishia mifukoni mwa watu. Sasa changamoto ya ukusanyaji wa mapato nchini. Baada ya maelezo hayo, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na nianze tu na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wale wote ambao wamepewa tuzo ya ulipaji kodi bora katika mwaka wa fedha wa 2023 2024. Sisi tuwasikia wote makampuni ya madini, tulisikia makampuni kama Bakhresa, tuliwasikia CRDB, tukawasikia NMB wakipewa tuzo kwa ulipaji kodi mzuri, na mimi naungana na mamlaka hizo kuwapongeza sana walipaji kodi wetu wazuri wa kodi ambao wanasaidia sana katika kulijenga taifa letu. Sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na changamoto zake. Katika mwaka 2023 2024 Mamlaka ya Mapato Tanzania haikuweza kukusanya trilioni 1.6. Yaani haikufikia malengo kwa asilimia 4.5 ya kukusanya kodi. Kwa hiyo trilioni 1.6 hazikukusanywa. Na mwaka 2023 2024 pia TRA ilishindwa kukusanya kiasi cha shilingi, fedha ambazo hazikukusanywa kiasi cha shilingi trilioni 1.241. Fedha hizo hazikukusanywa. Na hivyo kwa miaka hiyo miwili average ya fedha ambayo TRA inashindwa kufikia malengo kila mwaka ni trilioni 1.15. Maana hizi fedha zilikuwemo kwenye
Zipo kwenye makadirio lakini hazikuweza kukusanywa kwa sababu mbalimbali. Sasa TRA imekuwa ikipanga viwango vidogo vya ukusanyaji wa mapato kama mnavyoona kwamba tunakusanya kodi ya asilimia 15.5 ya pato la taifa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba TRA imekuwa ikiweka malengo madogo ya ukusanyaji wa kodi ya ukusanyaji wa kodi, na wanapokusanya kwa asilimia 12.5, maanake pia wanakwenda hata kinyume na mpango wa maendeleo wa miaka mitano unaotaka uwiano wetu wa kodi ufikie asilimia 16. TRA imekuwa ikipangiwa viwango vidogo vya ukusanyaji wa mapato na imekuwa haifikii malengo kikamilifu, na huku ikiacha kodi nyingi bila kukusanywa. Baadhi ya changamoto ambazo TRA inazipata katika ukusanyaji wa mapato ni hizi zifuatazo. Moja ni ucheleweshaji wa maamuzi katika mahakama za rufani za kodi. Katika mwaka husika watu waliokata rufaa kwenda kwenye mamlaka za rufani za kodi kwa nchi yetu zimekuwa zikiongezeka kila mwaka. Kwa mfano mwaka 2020 2021 watu walio mpaka mwaka wa fedha unaisha trilioni 5.19 maamuzi yalikuwa hayajatolewa mahakamani. 2021 2021 2021 2022 kulikuwa ni trilioni 4.85 zilikuwa hazikukusanywa mpaka mwaka wa fedha unaisha. Mwaka 2022 mwaka 2023 ikafikia trilioni 10.5 fedha hazikukusanywa. Sasa na hakuna maelezo ya kutosha yaliyotolewa na Wizara ya Fedha kwa nini mashauri haya yachukue muda mrefu kiasi hicho. Inaumiza kichwa sana kwa taifa kama Tanzania lenye matatizo rukuki yanayohitaji fedha kuacha kiwango kikubwa cha kodi kikibishaniwa katika mamlaka ya rufani na kodi kwa muda mrefu. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikatanzue vikwazo vinavyochelewesha kuamuliwa kwa mashauri ya kikodi katika mahakama za rufani za kodi na kushinikiza ukusanyaji wa kodi husika, ambapo naamini tutashinda katika kesi hizo, tutashinda sio chini ya asilimia 50, na hivyo kuiwezesha nchi yetu kukusanya zaidi ya trilioni 5.25. Swala la tatu linalotukwamisha, linalotupotezea mapato mengi ni usimamizi wa malimbikizo ya kodi, usimamizi na malimbikizo ya madeni ya kodi yasiyo na kesi mahakamani. Tumefika mahala mpaka hata kesi ambazo hatuna kesi mahakamani, lakini fedha hazikusanyi. Umeshafanywa assessment, mtu ameshafanywa assessment, kila kitu kiko sawa sawa, anachotakiwa ni kulipa tu kodi. Sasa kwa mwaka 2020 na kwa mwaka 2020 na 2020 2021 TRA walishindwa kukusanya mapato ya jumla ya shilingi trilioni 7.54, mapato ambayo yalishafanywa assessment, hayana changamoto yoyote, lakini hayakuweza kukusanya. Pamoja na kwamba taarifa zinazoripoti za mwaka 2021 2023 na mwaka 2022 2022 23 hazikuripoti juu ya jambo hili, lakini kwa kuwa madeni haya hajatolewa taarifa ya kulipwa hadi sasa, naamini kuwa yamezidi kuongezeka na kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Kitendo cha TRA kushindwa kukusanya mapato ya serikali pasipo kuwepo na kesi mahakamani kunaleta mashaka makubwa juu ya uadilifu wa watumishi wa TRA, na kwamba michezo ya aina hii imekuwa ikipoteza mapato mengi ya serikali. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufuatilia sababu za msingi zinazowafanya maafisa wa TRA kushindwa kukusanya mapato baada ya kufanyiwa ukadiriaji wa kodi na bila kuwepo kesi mahakamani, na kushinikiza kuchukuliwa kwa hatua za kukusanya walau trilioni 5.655 sawa na asilimia 75 ya kodi inayodaiwa. Tatu, kufuta malimbikizo ya kodi. Mwaka 2019 2020 serikali iliripoti kuwepo kwa malimbikizo ya kodi ya jumla ya shilingi trilioni 360 kutoka kwenye makampuni ya madini yanayotokana na usafirishaji wa mchanga, yani makinikia, nje ya nchi, ambapo madai hayo kodi yalikuwa yakibishaniwa katika mamlaka za rufani, yani TRAB, TRAT pamoja na KET, yenye thamani baada ya kubishaniwa katika mwaka 2020 2021, mwaka 2020 20 na mwaka 2020 21, mashauri ya malimbikizo ya kodi Za makinikia yaliamuliwa katika mahakama za rufani za kodi, yani TRAB, TRAT na KET, yenye thamani ya shilingi trilioni 5.595 na mahakama kuagiza kufanyika mazungumzo, yani negotiations, kati ya serikali na walipa kodi, yani makampuni ya madini ambayo ni North Mara Gold Mine, Pagea Minerals Limited, Bulyanhulu Gold Mine, ABG Exploration na kuweka utaratibu wa namna ya kulipa. Pia kiasi cha shilingi trilioni 343.5 iliondolewa katika mahakama ya rufani za kikodi na kurudishwa kusikilizwa na TRA. Mwaka 2021 serikali ilieleza kuwa madai hayo yalifutwa kutokana na makubaliano yaliyofanyika baina ya serikali na makampuni ya madini. Hii ni kinyume cha sheria kwa kuwa waziri wa fedha na TRA hawana mamlaka ya kisheria kufuta madeni ya nchi bila ridhaa ya bunge. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza madai ya malimbikizo ya kodi kwa makampuni ya madini makinikia kiasi ya shilingi trilioni 5.595 na kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa kufuatia zinatakiwa kuchukuliwa kufuatilia na kukusanya fedha hizo. Maelezo yaliyotolewa na waziri wa fedha kuwa madai haya yalifutwa na sherehe kufanyika Ikulu hayana msingi wa kisheria. Utaratibu wa kuagiza mizigo nchini kwa kuchangia makasha, yani cargo consolidation and deconsolidation. Hiyo ni changamoto namba 4 ya TRA. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia Kamishna Mkuu wa TRA Yusuf Mwenda mnamo tarehe 16 Julai 2024 ilikiri kuwa wafanyabiashara wa mizigo ya kuchangia makasha walikuwa wakisafirisha mizigo huku nyaraka zote zikiwa zimeandikwa kwa jina na tini ya consolidator. Nyaraka hizo ni pamoja na bill of lading, commercial invoice, packing lists, TPA documents, payment slips na kwamba consolidator alipewa mamlaka ya kudai kodi ya ongezeko la thamani kwenye manunuzi, yani VAT input tax, anapowasilisha madai ya VAT refund na za kila mwezi badala ya mwenye mzigo. Utaratibu huu unaenda kinyume na sheria ya kodi na sheria za forodha zinazotaka mizigo na nyaraka zote za wafanyabiashara kusomeka kwa majina na tini namba zao. Kanuni ya the Tanzania Shipping Agency, yani Cargo Consolidator and Deconsolidator Regulation GN 377 of 20 GN number 337 of 2018, hususan kifungu cha 4(1) B, C na M inasisitiza utaratibu wa kila mfanyabiashara kuwa nyaraka zote za forodha zenye majina na tini yake, ambapo pia kanuni hiyo imekataza consolidator na deconsolidator kugomboa au kulipia kodi mizigo ya watu wengine inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au watu wengine inayoingia kwa mizigo inapoingia nchini kwa kutumia jina la consolidator au deconsolidator badala ya jina la mwenye mzigo. Athari ya utaratibu huu ambao umeanzishwa kinyume cha sheria ni kama ifuatavyo. Moja, utaratibu huu umewezesha utakatishaji wa fedha haramu na kutoza mapato mengi sana na kupoteza mapato mengi sana ya serikali. Kitendo cha kuruhusu consolidator kudai VAT input tax wakati sio yeye anayekwenda kuuza bidhaa na sio yeye aliyenunua mizigo kutoka nje ya nchi ni utakatishaji wa wazi wa fedha haramu na kuibia mapato ya serikali. Lakini namba mbili yake, wafanyabiashara kukosa nyaraka za manunuzi ya kiforodha na hivyo kukosa haki ya kudai fidia ya kodi inayolipwa forodhani na kumsababishia mfanyabiashara kulipa kodi kubwa kupelekea kufilisika. TRA inawanyang'anya wafanyabiashara wadogo wanaochangia TRA inawanyang'anya wafanyabiashara wadogo wanaochangia makasha na kumpa consolidator fidia ya kodi ambaye haimuhusu na kwamba na haimuhusu na kwenda kumdai kodi hiyo mfanyabiashara mdogo ambaye alishanyang'anywa haki ya kudai fidia ya vati pale forodhani. Tatu, wafanyabiashara kuacha kutoa risiti za EFD na hivyo kukwepa kodi na kuikosesha serikali mapato.
Nne, wafanyabiashara kupata usumbufu mkubwa wakati wa usuluhishi wa hesabu na walipopata ajali kama moto, ambapo mamlaka zingine za serikali kama Tanzania Insurance Regulatory Authority TRA kushindwa kuthibitisha hasara zilizopatikana kutokana na ukosefu wa nyaraka na kupelekea hasara kubwa kwa wafanyabiashara na serikali kupoteza mapato. Lakini nne, kuvuruga mfumo mzima wa ulipaji kodi nchini na kupelekea usumbufu mkubwa, mifano maandamano kwa wafanyabiashara, hali iliyopelekea kufilisika wafanyabiashara wa nchi jirani kuacha kutumia masoko yetu, kudolola kwa biashara katika soko la kimataifa ya Kariakoo na kusababisha serikali kupoteza mapato mengi. Lakini sita, utaratibu huu unahatarisha mahusiano mema ya kibiashara na nchi za Afrika ya Mashariki na nchi zingine jirani. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa kibali kwa makampuni ya Oppo Agency Company Limited, Toshi Logistic Limited na kadhalika kwa ajili ya kusafirisha mizigo ya waagizaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kupitia utaratibu wa kuchangia makasha, yani imported loose cargo owned by different consignee and consolidated in a single source container, ijulikanayo kama cargo consolidator and deconsolidator, kwa utaratibu wa nyaraka kama ambavyo nimekwisha kueleza hapo. Wafanyabiashara hawa wamekuwa hawawezi kupata TANSAT ya jina la tini namba yao inayoonyesha kodi waliolipa. Lakini wafanyabiashara hawataweza kudai fidia ya kodi ya manunuzi ya forodha VAT input tax kwa ajili ya kupunguza kutoka kwenye kodi ya mauzo, yani VAT input. Tatu, TRA ilifahamu kuwa utaratibu huu ni kikwazo kikubwa cha kutoa risiti ya EFD na kukwamisha ukusanyaji wa mapato. Utaratibu huu ulilalamikiwa na wafanyabiashara kwa muda mrefu bila suluhisho, licha ya TRA kufahamu fika kuwa utaratibu huu ulikuwa unapoteza mapato mengi nchini. Wafanyabiashara kama nilivyosema kwamba walifilisika na masoko yetu mengine makubwa kama ya Kariakoo kufilisika na changamoto zingine mbalimbali. Sasa inasema utaratibu wa kushughulikia uagizaji wa mizigo nchini kwa utaratibu wa kuchangia makasha, cargo consolidator and deconsolidator. Eneo hili limekuwa likipoteza mapato mengi mengi, na ndiyo maana baada ya utaratibu huu kuondolewa Julai 2024, mapato na kodi mapato ya kodi yaliripotiwa kuongezeka, na hii pia ilithibitishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake ya tarehe 4 Oktoba 2024 wakati wa kuzindua Tume ya Rais ya kupitia mfumo wa kodi Ikulu Dar es Salaam. Pamoja na TRA kutangaza kurekebisha utaratibu huu tangu tarehe 3 Julai 2024 kuwa nyaraka za manunuzi ziandikwe kwa majina na tini za wafanyabiashara ili wakiwa wanauza waweze kuwa na stakabadhi za madai na ili wasilipe kodi kubwa. Lakini haiondoi hofu kuwa utaratibu huu ulianzishwa kufanikisha maslahi binafsi na kukwepa kodi na kupelekea nchi yetu kupoteza mapato mengi. Kama nilivyosema kwamba hawa wasafirishaji wa makasha ya kuchangia utaratibu ulibadilishwa, wanaposafirisha mizigo yao kutoka nje, kuanzia huku wakianza kusafirisha, jina linaloonekana ni la msafirishaji, na hata kwenye kugomboa mizigo linaonekana jina ni la msafirishaji, na anayeenda kulipa kodi ni msafirishaji. Huyu mwananchi ambaye yeye amenunua bidhaa zake hapati dokumenti yoyote ya jina lake pale forodhani. Kwa hiyo inapelekea sasa mwisho wa siku unapoenda kuuza bidhaa, si wewe unayeenda kudai zile input, ile tax input tax, si wewe uliye na nyaraka hizo. Kwa hiyo ukienda kuuza mauzo yako, maanake utakuwa na ile tu tax output tax, lakini hautakuwa na zile nyaraka zinazoonyesha tax input, zile tax input hautakuwa nazo. Kwa hiyo ina maana kodi inabidi uilipe 18% nzima ya kodi, wakati ulipaji wa kodi ni difference ya VAT output tax na VAT input tax. Sasa ndio maana mnaona kwamba pale Kariakoo pale kulizua mgogoro mkubwa sana Wafanyabiashara kugoma kutumia EFD na nini mpaka serikali ikaingilia. Lakini kama nilivyoeleza kwamba huu utaratibu hauruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Sheria zetu za kodi zinataka kila mwananchi ambaye anafanya biashara shughuli zake, dokumenti zote zisomeke kwa jina lake lililomo kwenye tini namba na kwa jina lake yeye. Kwa hiyo utaratibu huo ulikuwa ukikiuka sheria. Sasa ninashauri nini? Sasa kama uliwekwa utaratibu ambao unakiuka sheria na sheria haziruhusu, hawa wataalamu hawa waliwezaje kuweka utaratibu huu unaokinzana na sheria? Na wakaendelea hivyo hivyo kwa siku nyingi mpaka hii majuzi tu Julai mwaka huu, mwaka wa 2024 ndio utaratibu huu ukatangazwa kusimamishwa na TRA. Lakini miaka yote umekuwa ukifanyika hivyo hivyo na serikali imepoteza mapato mengi sana katika hili. Sasa nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi isimamie kufanyika kwa ukaguzi wa kiuchunguzi, yani forensic audit, ili kubaini: moja, sababu za msingi zilizopelekea Wizara ya Fedha na TRA kuanzisha utaratibu ambao unakinzana na sheria za kodi na sheria za forodha zinazotaka nyaraka zote zisomeke kwa jina na tini ya mfanyabiashara husika. Pili, ufanyike uchunguzi ambao utaangalia hasara na mapato yaliyopotea na ufanyike ukaguzi wa kikodi kwa kampuni la Oppo Agency Company Limited, Toshi Logistics Limited na makampuni mengine yaliyofanya shughuli ya kusafirisha mizigo kwa kutumia majina na TIN namba zao badala ya TIN namba za wenye mizigo kuanzia mwaka wa 2021 2020 2021 hadi mwaka 2024 2025, yani miaka mitano iliyopita, kwa malengo ya kubaini kodi iliyopunjwa na kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo hizi kodi za Watanzania hatuwezi kuziacha hivi hivi. Ukienda pale forodhani tutajua tu kodi zilizokwepwa. Mtu anakukata wewe unasafirisha mzigo, unamwambia bana, mzigo wako huu utalipa, anakupigia mahesabu yako yote, lipa milioni 5. Lakini mwisho wa siku wewe uliyelipa milioni 5 hujui yeye huyo msafirishaji kule TRA ataenda kutoa shilingi ngapi. Anaweza kaenda kutoa hata milioni 1 tu. Anaweza kwenda kutoa hata milioni 2 tu. Na wewe huna access tena ya kujua huyu ameenda kulipa kiwango gani cha kodi kule TRA. Sasa hatuwezi kukubali kama taifa watu wakaleta mchezo hivyo kwenye nchi kwa muda huo wote afu tukakaa kimya. Ndiyo maana nimeshauri hii tume ikashinikize kufanyika forensic audit ili kwenda kubaini hizo fedha ambazo zimepunjwa na hawa wafanyabiashara na kuwataka wazilipe, kwa sababu dokumenti zipo za wananchi waliosafirisha mizigo na dokumenti za forodhani. Wakizifanyia tu ulinganifu watabaini ni matilioni ya fedha yamepotea. Ninaamini utaratibu huu ambao ulianzishwa na kuvunja sheria za nchi umelisababishia taifa hasara na upotevu wa mapato mkubwa, lakini umekuwa vigumu kukadiria upotevu huo hadi ukaguzi wa kiuchunguzi utakapofanyika. Sasa sababu nyingine ambayo TRA inapoteza mapato ni ukusanyaji wa kodi katika makampuni makubwa ya kimataifa, yani MNEs. TRA haina wataalamu wa kutosha wenye ujuzi wa kukagua miamala ya transfer pricing, na imekuwa ikitenga fedha kidogo kwa ajili ya ukaguzi wa miamala hiyo, na hivyo kwa mwaka huweza kukagua miamala michache na kusababisha upotevu mkubwa wa mapato ya serikali. Makampuni makubwa ya kimataifa yanayofanya kazi nchini au biashara nchini, kwa mfano sekta ya simu, bandari, mafuta, ving'amuzi, mifumo ya tehama, madini, gesi, mahoteli ya kitalii, yasiposimamiwa kikamilifu katika uhamishaji wa bei za bidhaa au huduma katika makampuni tanzu na makampuni mama, yanaweza kuandaa taarifa ya fedha, yani financial arrangement, zenye lengo la kukwepa kodi. Kitengo cha walipa kodi, yani large taxpayers, pia kwa sehemu kubwa hutegemea makampuni ya kimataifa kukusanya kodi. Yani katika ile department yetu ile ya large taxpayers iliyoko pale TRA, kwa sehemu kubwa makusanyo ya fedha hizo tunategemea haya makampuni ya kimataifa. Na makampuni ya kimataifa, hatari kubwa iliyopo pale ni swala la transfer pricing, uhamishaji wa bei za bidhaa na huduma. Zinapotumika ni rahisi sana kuweza kukwepa kodi za nchi. Aidha, Aidha, ukosefu wa takwimu muhimu ya ujuzi, fedha na taarifa za kutosha kuhusu bei na teknolojia husika za M&Es umesababisha Mamlaka ya Mapato Tanzania kushindwa kukokotoa na kukusanya mapato kwa ufanisi katika eneo hili na kusababisha serikali kupoteza mapato mengi. Haya makampuni yakifanya kama nilivyosema, sasa hivi unaweza ukaona kule kwenye madini walau tuna TEITI. Tuna TEITI na tuna ile mining company. Lakini hili swala la transfer pricing bado linaripotiwa kuwa ni kubwa sana katika nchi yetu. Kwa mfano, usimamizi wa makampuni ya simu kama nilivyosema hapa, makampuni ya simu, interneti, ving'amuzi, watu wengine wanananiza tehama, ile wanavyojaribu kutengeneza zile gharama zao na wanavyojaribu kutengeneza zile gharama zao kwa ajili ya kutengeneza viwango vya kutozwa kodi, kuna fedha nyingi sana za nchi ambazo zinapunjwa katika hili eneo. Na hili eneo hili tukilifanyia kazi vizuri, tutakusanya fedha nyingi sana sana. Kwanza tunaweza kufanya ukaguzi wa miaka kadhaa, na mimi sasa niseme ushauri wangu kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ikasimamia kufanyika kwa mambo yafuatayo: kufanya tathmini na utafiti zaidi kujua mapato yaliyopotea katika kipindi cha miaka mitano ya 2019 2020 hadi mwaka 2024 2025 na kuhakikisha taifa letu limelipwa fedha hizo na makampuni husika. Namba 2, kusimamia kufanyika kwa forensic audit, kujua sababu za waziri wa fedha kufuta adhabu ya faini ya 100% kwa makampuni ya kimataifa M&Es yanapokwepa kodi kupitia miamala ya transfer pricing, huku akijua serikali inapoteza fedha nyingi kupitia utaratibu huu. Kwa sasa pia ni vigumu kufanya ukadiriaji wa mapato yaliyopotea hadi ukaguzi utakapofanyika. Nini hapa ninachojaribu kukisema ni kwamba mwaka 2021 2022 waziri wa fedha alifuta adhabu ya makampuni ya kimataifa ambayo ilikuwa ni 100%. Yaani tukishafanya wewe hesabu kama umetukwepa bilioni 10, faini yake ilikuwa tunakutoza ile bilioni 10 na tunakutoza faini ya bilioni 10, unalipa bilioni 20. Waziri wa fedha akaja kufuta adhabu hiyo, kwamba hayo makampuni yakifanya hiyo miamala ya transfer pricing, haya makampuni makubwa, na ukisikia transfer pricing ni mabilioni ya fedha. Mtu amefanya investment ya bilioni 20, anaripoti amefanya investment ya bilioni 50. Manake wewe katika kodi zako lazima uende ukadeduct ile 30 ambayo ni hewa. Sasa waziri wa fedha akaenda kuiondoa hiyo adhabu katika kanuni yetu iliyokuwa inatoa ya transfer pricing, ikafutwa hiyo. Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi wakifanya makosa ya transfer pricing ambayo ni ya mabilioni ya fedha au matrilioni ya fedha, hata tukiwakuta hakuna adhabu tunayowapa. Lakini mfugaji ng'ombe wake akiingia tu amelisha malisho, tena amelisha malisho wala hajakata hata mti, shilingi 100,000 kwa ng'ombe. Lakini wafanyabiashara wakubwa hawa ambao hasa na sisi hatutozi hizi kwa mtu ambaye ni mwema, tunatoza faini hii kwa mtu aliyetenda makosa ya kutuibia, tukaja kugundua ametuibia. Na ukaguzi wa kufanya transfer pricing ni ukaguzi mkubwa ambao una involve traveling ya kusafiri uende mpaka hata kwenye nchi hiyo, uende mpaka hata kwenye nchi nyingine kwenda kufanya ulinganifu, ili uweze kukokotoa na kujua gharama za wizi uliofanywa, uweze kulinganisha bei halisi iliyoripotiwa na bei halisi inayopatikana sokoni. Alafu mwisho wa siku ukija kugundua ukamgundua kwamba amefanya ufaulishaji wa fedha, unachofanya wewe ni kukusanya tu ile hela, lakini sio kumwadhibu. Sasa ndio maana nikapendekeza kwanza tukokotoe, tujue makampuni hayo ambayo tuweke nguvu kubwa, ufanyike ukaguzi, tujue kama kuna fedha nyingi imepotea kupitia miamala ya transfer pricing, lakini pia tujue sababu ya waziri wa fedha alisukumwa na nini mpaka kwenda kuiondoa hii adhabu kwa makampuni haya. Sita, katika changamoto za TRA, ukadiriaji wa utozaji wa kodi. Baadhi ya watumishi na mamlaka za mapato Tanzania wamekuwa wakitoza makadirio ya kodi wakati mwingine hadi hata mitaji yao. Baadhi ya watumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania wamekuwa wakitoa makadirio ya kodi wakati mwingine zaidi hata ya mitaji
Ya mitaji na kusababisha usumbufu mkubwa ikiwemo kufilisika na kufunga biashara. Pia wengine huamua kukata rufaa kwa kamishna wa TRA, TRAB, TRAT na KET, hali inayopelekea kuwepo kwa malimbikizo makubwa ya kodi yanayobishaniwa na serikali kukosa mapato. Hali hii imekuwa ikisababisha ukosefu wa mwongozo wa uwazi wa ukadiriaji wa kodi na baadhi ya watumishi wa TRA wasio waaminifu kutumia mwanya huo kujipatia rushwa kwa kutoa makadirio makubwa kwa wafanyabiashara ili baadaye wakae mezani kufanya mazungumzo, kujifanya wanasaidia kupunguza kiwango cha kodi ili wapewe chochote. Mchezo huu umekuwa ukisababisha rushwa na kushuka kwa viwango vya kodi na serikali kukosa mapato. Matumizi yasiyo sahihi ya vipimo vilivyotumika kukokotoa kodi, mfano kanga na vitenge kutumia urefu badala ya uzito katika ukokotoaji wa kodi, hali ambayo ni rahisi kufanya udanganyifu kwa kuwa si rahisi kufanya uhakiki wa kupima urefu wa bidhaa hizo unapoingia nchini. Baadhi ya makontena yenye bidhaa zenye thamani kubwa kama magari ya kifahari kuripotiwa kubeba bidhaa zenye thamani ndogo kama baiskeli na mitumba, na hivyo ukokotoaji wa kodi kuwa chini na kuikosesha serikali mapato. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kusimamia kutungwa kwa sera na kodi, kufanyia marekebisho ya sheria ya utawala wa kodi, yani Tax Administration Tax Act, ili kuondoa urasimu wa uwepo wa sera zisizotabirika za kodi na hivyo kurahisisha ulipaji wa kodi ili kuongeza mapato ya serikali. Biashara za magendo. Biashara za magendo, matumizi ya bandari bubu, viwanda bubu ambapo bidhaa nyingi kuingia nchini na kutoroshwa nje ya nchi bila kulipa kodi, bidhaa feki na bandia zisizo na ubora. Vile vile viwanda bubu ambavyo hutengeneza bidhaa kama vinywaji vikali, waini, vifaa vya ujenzi, umeme na kadhalika, na kuuzwa bila kodi. Bidhaa zilizosafirishwa kwenda nje ya nchi kupitia nchini, yani on transit. Hii ni changamoto namba 8 ya TRA. Bidhaa zinazosafirishwa kwenda nje ya nchi kupitia nchini, yani on transit, kuuzwa katika masoko ya ndani. Baadhi ya shehena kwenda nje ya nchi kama sukari, mchele, baadhi ya shehena za kwenda nje ya nchi kama sukari, mchele, ngano, samaki na kadhalika hushushwa kwenye maghala na masoko na kuuzwa ndani ya nchi. Halafu ving'amuzi vya tansis kufungwa kwenye gari ndogo kwenda kwenye mipaka ya forodha kuashiria kuwa mzigo umesafirishwa nje ya nchi na kuikosesha serikali mapato kwa kiwango kikubwa. Sababu ya changamoto ya 9 kwa TRA ni stika za TRA. Stika za TRA kuchapishwa na kupachikwa kwenye bidhaa ambazo zimezalishwa na kuingizwa nchini bila kodi. Yaani kwa mfano viwanda bubu vilivyopo, mizigo inayoingia kupitia njia za magendo na kupitia njia zisizo rasmi kama bandari bubu, zikifika hapa nchini wanatumia stika za TRA. Unaikuta bidhaa ina stika ya TRA, lakini ukweli ni kwamba zingine zimetengenezwa humu humu kwenye viwanda bubu, zingine zimeingia nchini lakini imewekewa ile stamp, lakini ukweli ni kwamba bidhaa ile inauzwa bila kodi. Uwekaji wa malengo ya mwaka, kama nilivyoeleza pia kwamba malengo ya TRA yamekuwa yakiwekwa kidogo sana, chini ya malengo. Kwa hiyo hata wanaposema kwamba wanajivunia kwa ukusanyaji wa kodi wamefikia asilimia 98, asilimia 99, ukweli ni kwamba malengo yaliyowekwa ni madogo sana yanayowekwa kila mwaka. Na hasa hizi changamoto nilizozionyesha hizi zote hizi ukiziunganisha unakubaliana na mimi kwamba malengo yanayowekwa na TRA ni madogo sana. Kwa hiyo uwekaji wa malengo. Kwa hiyo hayo wakishaweka malengo madogo basi inawafanya wa relax, kwa sababu watatangaza asilimia 98, lakini yawezekana kabisa unatangaza asilimia 98, kumbe uhalisia ni kwamba ni asilimia labda 70 tu au 60. TRA inajiwekea malengo ya chini ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka kama kodi inayoshikiliwa katika mapingamizi imefikia trilioni 10.5. Yaani unasema umekusanya trilioni, umekusanya asilimia 98, sawa? Au 99. Lakini ukienda kwenye mapingamizi unakutana na trilioni 10.5 hazijaamuliwa na hazijakusanywa. Unaenda kwenye kodi iliyofanyiwa assessment na bila kukusanya na imefanyiwa assessment lakini haijakusanywa trilioni 7.4. Alafu unaenda kwenye mianya sasa ya upotevu wa mapato ambayo na yenyewe ni matrilioni ya fedha. Alafu mwisho
Unasema kwamba umefikia malengo 98% pamoja na hizi fedha zikiwa hazijakusanywa. Kwa hiyo hii sisi inatupa picha kwamba malengo yanayowekwa na TRA ni madogo na hayana uhalisia. Na hivyo kama kazi kubwa itafanyika ya kushughulika na hivi mianya ya upotevu wa mapato na kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinapunjwa zimekusanywa, nchi yetu itakusanya fedha nyingi sana. Sasa nimeshamaliza upande wa changamoto, upande wa TRA. Labda nizungumzie ukusanyaji wa kodi na maduhuli katika sekta za kiuchumi, ambapo sekta za kiuchumi zinaonyesha kuwa wizara, mikoa na taasisi za serikali zilikuwa na malengo ya kukusanya kodi hazikuweza. Katika mwaka 2021 2022 wizara, mikoa na taasisi za serikali muda zilikusanya jumla ya shilingi trilioni 1.72, ikiwa ni chini ya lengo lililowekwa kwa kiasi ya shilingi bilioni 546. Kwa hiyo hazikuweza kukusanya bilioni 546, sawa na 24% ya malengo ya kukusanya maduhuli katika mwaka husika. Vile vile katika mwaka uliofuata hazikuweza kukusanya bilioni 782. Hazikuweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni hizo. Kwa wizara chache nilizoweza kuzichambua, inaonyesha kuwa kila wizara inakusanya chini ya 50% ya malengo yaliyowekwa na kupelekea serikali kupoteza mapato. Unakuta wizara inakusanya 50% tu, lakini tumekuwa tukiona hata wale wanaokusanya mapato hayo madogo hatuoni adhabu gani. Wewe waziri husika wa wizara hiyo umeshindwa kufikia malengo yaliyowekwa kwenye mwaka, wanaulizwa kwenye mamlaka gani? Ukiondoa siku ya tuzo hii ya TRA ambayo walipa kodi wanatambulishwa na ufanisi wa TRA, huku kwenye wizara wanawajibishwaje hao mawaziri, wanawajibishwaje hao makatibu wakuu ambao wanashindwa kufikia malengo yaliyowekwa katika mwaka husika? Pia wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali zinadaiwa malimbikizo ya madeni ya wafanyakazi wa zabuni na wakandarasi ya jumla ya shilingi trilioni 3.39. Sasa wizara zinadaiwa trilioni 3.39. Madhara yake kwenye kodi ni nini? Madhara yake kwenye kodi, kama unadaiwa fedha hizi umeshindwa kuzilipa, maanake kulikuwa na wadhabuni, kulikuwa na wakandarasi ambao siku tu ukiwalipa wewe wangelipa VAT siku hiyo hiyo, wangelipa withholding tax, yani kodi ya zuio. Ina maana hapa tu kwa hesabu ni kama bilioni 678 zimeshikiliwa na serikali kwa kushindwa kuwalipa wazabuni na wakandarasi. Hata PAYE kwa ajili ya wafanyakazi ambao nayo mfanyakazi ukimlipa tu mshahara wake tayari una attract kodi na unalipa kodi. Baadhi ya watoa huduma wamefungua kesi mahakamani kwa kucheleweshwa malipo yao wakilalamikia ukiukwaji mkubwa wa masharti ya mikataba na wengine madai ya wafanyakazi baada ya kustaafu. Sasa najiuliza, kama pesa zinapangwa kila mwaka kwa ajili ya kulipa wazabuni na wakandarasi, kwa ajili ya kulipa wafanyakazi mishahara yao, inakuwaje mpaka tunavuka mwaka wa fedha mpaka inaisha miezi 12 hatujalipa deni la trilioni 3.39 wakati fedha zilipangwa katika mwaka husika? Lakini hiyo nayo imekuwa ikichangia sana kupoteza mapato ya serikali. Sekta nyingine hapa ni bima, eneo la bima. Kwenye bima kama tunavyofahamu, bima ina mchango mdogo ambapo mchango wa sekta ndogo ya bima katika pato la taifa umefikia 2%. Na hizo ni hatua za kujivunia kwa kufikia hiyo hatua. Na kwamba zipo changamoto zinazohatarisha utoaji wa bidhaa za bima katika soko la bima nchini, ikiwemo vihatarishi vya udanganyifu, yani fraud risk, ambayo inahusisha matumizi ya miamala ya ulaghai katika ufanyaji wa biashara za bima, vihatarishi vya matekelezo, yani compliance risk, ambapo soko kutokutii sheria, miongozo na kanuni na nyaraka za kusimamia zinazotolewa na mamlaka. Vihatarishi vya kibima ambayo ni insurance risk, ambayo kwa kiwango cha hatari Kilichopokelewa na kampuni ya bima kulingana na kiwango, ambapo kiwango cha hatari kilichopokelewa na kampuni ya bima kulingana na kiwango cha hatari. Sasa hapa nataka kusemea mambo mawili tu ya kuhusu bima, kwamba baadhi ya changamoto zinaripotiwa katika soko la bidhaa za bima na kwa nini tunasema kwamba tunapoteza mapato katika hili eneo. Kunapotokea majanga, taasisi za bima huhitaji ukamilishaji wa nyaraka na taratibu za kisheria, lakini hata hivyo, hata baada ya taratibu hizo kukamilika, fidia kwa wananchi imekuwa haitolewi kwa wakati. Huchukua muda mrefu hata baada ya ukadiriaji na hasara hata baada ya wakadiriaji wa hasara kuwasilisha taarifa zao, hali ambayo imekuwa ikisababisha usumbufu mkubwa ikiwemo kusimama biashara, kufilisika na kuikosesha serikali mapato. Mtu ameshapata hasara, ameshafanywa tathmini yake, lakini halipi kwa wakati, na kama halipi kwa wakati hataendelea kufanya biashara, na hata kama ataendelea kufanya biashara atafanya kwa udogo, na huyo mtu pengine hata atafilisika kabisa na hatalipa kodi za serikali. Sababu kubwa za kushindwa kulipa fidia zinatajwa kuwa ni baadhi ya makampuni ya bima kufanya hila na ujanja wa kukwepa kulipa fidia, na wengine kuwa na mtaji mdogo kuliko madai na fidia ya madai ya fidia iliyowasilishwa. Sasa hii tunasema ni insurance risks. Kwa hiyo wananchi wengi wamekuwa wakipoteza mapato yao katika hivyo. Amekata bima, halipi kwa wakati na kupoteza mapato mengi ya serikali. Lakini la pili katika hiyo eneo ya bima ni kusingizia bidhaa kuharibika na kudai fidia katika makampuni ya bima. Baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakisingizia na kudai fidia kwa madai ya bidhaa zao kuharibika wakati zikisafirishwa kwenye meli, yani marine cover, na zikiwa zimesafirishwa kwenye maghala, yani fire and allied peril. Udanganyifu huu umekuwa ukifanikiwa kutokana na wao kutumia makampuni ya bima yenye mahusiano na makampuni zao za kibiashara. Hivi sasa kumeibuka wimbi kubwa la uanzishwaji wa makampuni ya bima ambapo wafanyabiashara wengi wanaanzisha kampuni za bima zinazohusiana na biashara wanazofanya, kwa kuwa mleta maombi, muhakiki na mtoa fidia ni yule yule. Ni rahisi kufanya udanganyifu na kutoa fidia ili kujiongezea mapato na faida na kukwepa kodi za serikali. Pia wakati mwingine bidhaa kama sukari na mchele zinazolipwa fidia ya uharibifu huuzwa tena sokoni na kujipatia mapato mara mbili na kuikosesha serikali mapato. Hiyo ndio tuliyosema ni fraud risks. Ushauri wangu ni nini? Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufanya uchunguzi zaidi kwenye eneo hili la bima na kupendekeza hatua za kuchukua ili kuweza kukomesha hizo fraud risks, insurance risks na risks zingine ambazo ziko associated na mambo ya bima. Misamaha ya kodi, yani tax exemption. Serikali imekuwa haitoi tathmini ya tija inayopatikana kutokana na misamaha ya kodi inayotolewa kila mwaka, na hivyo kila mwaka haifahamiki misamaha hiyo imenufaisha watu gani, imetoa unafuu gani kwa maisha ya wananchi, imesaidia vipi kushuka kwa bei za bidhaa. Kuendelea kutoa misamaha bila kufanya tathmini kunazalisha misamaha holela ya kodi na isiyo na tija kwa taifa na kufanikisha maslahi binafsi. Kila mwaka waziri wa fedha amekuwa akitangaza kufuta, kuanzisha, kusamehe kodi bila kutoa taarifa na tathmini kwa umma juu ya tija iliyopatikana kutokana na misamaha ya kodi iliyotolewa huko nyuma, ili wananchi waweze kupima kama kweli ina manufaa kwao au la. Misamaha ya kodi hivi sasa imefikia takriban trilioni 2.851 kwa mwaka, ambayo ni sawa na asilimia 1.3 ya pato la taifa. Hii ni zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa katika mpango wa maendeleo cha asilimia 1. Hivyo kwa misamaha hii ya kiholela ni zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 657.92. Hii inarudisha nyuma miaka ya 2009 2010 ambapo misamaha ya kodi ilifikia mpaka asilimia 2 mpaka asilimia 3 ya pato la taifa, na baadaye miaka 2017 hadi mwaka 2020 kubaki asilimia 1 ya pato la taifa. Misamaha mingi ya kodi inatolewa kwa upendeleo na kwa kundi fulani la watu, hali inayopelekea kukosesha usawa katika kulipa kodi, kuua ajira na uwekezaji nchini. Mfano, misamaha ya kodi ya VAT na corporate tax kwa wawekezaji mahiri Kufuta adhabu ya 100% kwa makampuni ya kimataifa MNEs yanapofanya makosa ya miamala ya transfer pricing, kusamehe import duty ya 35% na VAT ya 18% ya biashara ya uingizaji wa sukari kutoka nje ya nchi, kusamehe faini ya 15% kwa kukosa cheti cha COC katika utekelezaji wa mpango wa PVOC. Mathalani, misamaha ya kodi kwa uagizaji wa sukari nje ya nchi katika mwaka 2023/24 ambapo sukari iliingizwa nchini tani 410,000 au 410,000 tani na kuuzwa kwa wananchi kwa bei bila misamaha wa kodi na kuisababishia serikali kupoteza mapato kiasi cha shilingi bilioni 700. Hapa ninachotaka kusema ni kwamba sukari imeagizwa, tukaambiwa imesamehewa kodi, lakini ilipoingia hapa nchini ikauzwa ikiwa bei iliyouzwa na kodi ikiwemo ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo kodi imekusanywa na hao wafanyabiashara waliopewa ule msamaha. Maanake ni business kati ya watendaji wa serikali na wafanyabiashara kuiba mapato ya serikali, ambako katika hiyo biashara ya sukari tu ukifanya hesabu pale unakuta ni kama bilioni 700. Sasa maneno haya sio maneno ya Mpina tu, na saa nyingine anapoongea Mpina ananukuliwa vibaya. Labda tusikilize Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alisema nini. Tuwe makini, kuna kodi exemption, na nukuu sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais kama nilivyosema kule awali. Tuwe makini, kuna kodi za exemption zinazosamehewa wawekezaji. Huko ndani kuna michezo inachezwa. Uwe makini sana. Mwenzio amekaa na kuokoa bilioni 60 na hivi. Vitu ambavyo havitakiwi kusamehewa kodi, kuna risiti ndefu ya kusamehe kodi, vinapenyezwa huko katikati. Kama wale vijana hawakuwa na jicho la kutizama item moja baada ya nyingine imeshatengenezwa, ingepita, ingelipwa, kaokoa. Lakini vingine vya hatari tu. Mtu ameweka humo ndani vitu ambavyo wala hatumii kwenye kampuni yake. Sasa unajiuliza alikuwa aende akauze wapi? Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa akiongea Mpina kwamba kuna misamaha ya kodi ya kiholela huko, anaonekana mbaya, anaonekana achongea watu, na wengine wanaenda mbali akipendi chama. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa na sisi hapa wote tuulizane, toka tuanze kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye bajeti anasema nimesamehe hiki, nimesamehe hiki, nimesamehe hiki. Mmewahi kujiuliza vitu vyote vilivyosamehewa vimeleta tija gani kwa wananchi? Kama nilivyouliza hapa, vilipunguza bei ya wananchi? Kama ni nguo zilipunguza bei? Kama ni sukari ilipungua bei? Kama ni ngano ilipungua bei? Kama ni sabuni ilipungua bei? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa ni mchezo tu wa wafanyabiashara na viongozi kuchukua misamaha ya kodi kujiongezea faida katika biashara zao na wananchi kutokunufaika na faida hizo. Rai imekuwa ni hivi kwamba kabla hatujaingia mwaka unaofuata lazima tufanye tathmini ya misamaha iliyotolewa. Tumetoa misamaha mwaka jana ya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, inajumulishwa misamaha yote ya kodi, tumepoteza fedha kiasi gani? Je, katika uchumi mpana tumepata nini? Wananchi wetu wamenufaika nini? Unakuwa ni ukasuku tu wa kusema tu nimesamehe, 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 misamaha isiyokuwa na tija, misamaha ambayo tunajikosesha tu mapato ya serikali. Bora tungekusanya mapato hayo yangelisaidia taifa letu. Ni aibu kwa nchi yetu kutoa misamaha ya kodi kiholela na kisha kwenda kuomba mikopo nje ya nchi kugharamia maendeleo yetu. Una kodi sawa kabisa, unatoa misamaha ya ovyo, misamaha holela, alafu ukimaliza kutoa misamaha holela unaenda kuomba misaada na mikopo kwenye nchi zingine. Jambo la fedheha kubwa. Hata hivyo, hata pia na misamaha mingine inatolewa kwenye maeneo ambayo hata hayastahili kutolewa misamaha. Na vile vile hata hapakuwepo na utafiti wa kutosha, hakuwepo na tathmini ya kutosha. Kwa nini natoa msamaha hapa? Lakini msamaha tu unatolewa. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini uhalali wa misamaha ya kodi inayotolewa katika kipindi cha mwaka 2020 katika kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2020 mwaka 2021 na hadi mwaka 2024 mwaka 2024 2025.
Na kuchukua hatua stahiki ya kwa wahusika wote, kwani kwa uchambuzi mdogo tu nilioufanya, misamaha holela ya kodi imelipotezea taifa letu mapato ya jumla ya shilingi trilioni 1.358, yani trilioni 1 na bilioni 358. Hizo ni misamaha holela ya kodi, na mimi nimeangalia vitu vichache sana. Sasa je, ukiangalia ukichambua item sasa zote kabisa kunyumbulisha, utakuta matilioni ya fedha tunapoteza katika hili eneo. Serikali imekuwa haitoi tathmini na tija inayopatikana kutokana na misamaha hiyo ya kodi, na kama nilivyosema kwamba misamaha mingi inatolewa kwa upendeleo na kwa kundi fulani tu la kodi. Jambo lingine ambalo linatupotezea fedha nyingi ni udhibiti na utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Kwa mujibu wa taarifa ya FIU, katika mwaka wa fedha 2022-2023 kitengo kilipokea taarifa ya miamala 16,097 yenye jumla ya shilingi trilioni 280. Kati ya hizo kitengo kiliweza kuchambua miamala shuku 769 tu, sawa na 5% ya miamala shuku, huku taarifa fiche 314 sawa na 41% ya miamala shuku ilifanywa uchambuzi. Taarifa hizo hazina mwendelezo mwaka 2024-2025, na hivyo wananchi hawajui thamani ya miamala shuku na taarifa ya miamala fiche na hatua zilizochukuliwa na serikali, na kuwa na wasiwasi mkubwa ya upotevu wa matilioni ya mapato ya serikali katika hili eneo. Hapa nasema nini? Mwaka 2022-2023 unaripoti kwamba kulikuwa na upotevu, kulikuwa na miamala shuku, kulikuwa na jumla ya miamala 16,000 yenye thamani ya shilingi 97, miamala 16,097 yenye jumla ya thamani ya trilioni 280, na ukafanya uchambuzi mpaka ukapata mpaka miamala fiche. Lakini ilipofika mwaka 2024 2025 hauripoti tena juu ya hiyo miamala fiche, ulienda kuona nini? Sasa Tanzania inaripotiwa kuwa nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu hadi kutishia kuwekwa chini ya uangalizi wa kikosi cha kazi cha kusimamia mwenendo wa udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu, yani Financial Action Task Force FATF. Na hata kasoro zilizoainishwa na kikosi hicho nacho uchambuzi wake au zimefanywa kazi ya asilimia 24. Nchi oevu ya utakatishaji wa fedha haramu haiwezi kukusanya kodi kikamilifu, kwani mapato mengi yatapotea kwa rushwa, biashara magendo, utoroshaji wa rasilimali na fedha nje ya nchi. Inashangaza kuwa hadi nchi inakuwa oevu kwa kiasi hiki, Wizara ya Fedha wapo, TRA wapo, BOT wapo, DPP yupo, TAKUKURU yupo, DCI yupo, FIU yupo na CAG yupo. Kwa takwimu za mwaka 2022-2023 ambazo nimetumia hapa kufanya uchambuzi, miamala fiche iliyoripotiwa ambayo ni asilimia 1.95 ya miamala yote 16,097. Hivyo thamani ya miamala fiche inaweza kukadiriwa kwamba ilikuwa na thamani ya trilioni 5.46. Na kwa wastani huo nchi inapoteza mapato takriban trilioni 5.46 kila mwaka katika utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Kipengele namba 4, utoroshaji wa fedha kwenda nje ya nchi, illicit financial flow. Shirika la uchunguzi wa fedha za kimataifa Global Financial Integrity GFI limekuwa likiripoti kuwa utoroshaji wa fedha kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine umefikia wastani wa dola za Marekani bilioni 1.5 sawa na shilingi trilioni 3.3 kwa mwaka. Shirika hilo liliripoti katika kipindi cha nyuma, tuliona takwimu zake. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na tuhuma za utoroshaji mkubwa wa fedha kwenda nje ya nchi kwa baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali, wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakitorosha fedha za umma, kumiliki majumba makubwa ya kifahari katika nchi za Afrika Kusini, Dubai, Marekani na maeneo mengine duniani. Kwa muda mrefu hali hii Imeshindwa kudhibitiwa na kupelekea hasara na upotevu mkubwa wa rasilimali na mapato ya serikali. Aidha, umefikia wakati sasa wa kudhibiti mianya yote ya utoroshaji wa fedha nje ya nchi, kutengeneza sera na sheria nzuri zitakazoweza kurejeshwa fedha za kodi zilizotoroshwa nje ya nchi. Serikali ingie makubaliano na shirika la GFI ili kuwafichua watu wote walioficha fedha nje ya nchi. Hatuwezi kuwa tunaripotiwa kila mwaka zinafichwa zaidi ya trilioni 3.3, lakini watu walioficha fedha hizo wasitajwe wala tusiwaone kwenye orodha. GFI wanayo hii orodha. Kwa nini watu hawa hawaweki hadharani ili kuweza kuwafahamu? Ni ushauri wangu kwa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iwasilishe shirika iwasiliane na shirika la uchunguzi wa kifedha kimataifa, yani Global Financial Integrity GFI, ili kupata orodha ya watu wote waliotorosha na kuficha fedha za umma nje ya nchi, ambapo kwa sasa utoroshaji umefikia kiasi cha shilingi trilioni 3.3 kwa mwaka. Biashara za magendo imekuwa ikiripotiwa uingizaji holela wa bidhaa kutoka nje ya nchi, utoroshaji wa rasilimali nje ya nchi na kusababisha biashara zisizo na usawa, kuua ajira na uwekezaji nchini, na hivyo kuikosesha serikali mapato. Kuingiza bidhaa zisizo na ubora ambazo hazijalipa kodi zinaua viwanda vya ndani na kushindwa kushindana. Utoroshaji wa madini, mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi na misitu na wanyamapori unaikosesha mapato serikali kwa kiwango kikubwa. Pamoja na mambo mengine, biashara za magendo na utoroshaji wa rasilimali imekuwa ikifanyika katika mipaka ya kiforodha na bandari bubu ambazo tunazo zaidi ya 700 zilizoko katika ukanda wa bahari na ukanda wa maziwa. Na shauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushirikiana kushinikiza mamlaka za udhibiti ziimarishwe kwa kupitia upya mifumo ya utawala, sheria na kuweka mikakati mipya ikiwemo kutumia vijana wa JKT waliohitimu mafunzo na walioko makambini ili kuimarisha udhibiti, kulinda viwanda, ajira, soko la ndani kwa maslahi mapana ya taifa. Yaani mimi nafikiria hata yani tuna vijana wengi. Mfano vijana tulionao sasa hivi kwenye makambi ya kijeshi ni wengi mno. Lakini tunakiri tuna bandari bubu mpaka 700. Kwani tunashindwa kuweka vijana huko 700? Wakati wanafanya mafunzo yao ya kijeshi wanaenda kufanyia huko huko. Wanafanyia huko huko kulinda rasilimali. Ukanda ule wa bahari zile kilomita 1400 na kitu zile. Kwani tunashindwa kuweka vijana geti kabisa? Tukazuia huu utoroshaji mkubwa na tukazuia haya magendo makubwa ambayo yanayofanyika katika taifa letu. Miradi ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi PPP. Serikali imeripoti kuwepo kwa jumla ya miradi 74 ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi ambayo ipo katika hatua mbalimbali za maandalizi na utekelezaji. Ni lazima serikali iwe makini katika kuingia na kutekeleza miradi ya ubia. Kabla ya kufanya hivyo, inapaswa kuweka wazi sababu za kuingia ubia na vigezo na masharti ya mikataba hiyo ili wananchi waweze kupima ulazima wa ubia, kama sera na sheria za nchi zimezingatiwa, maslahi ya umma na upendeleo wa makampuni ya ndani, ili kuepusha taifa kuingia kwenye mikataba mibovu na ya kinyonyaji. Nchi yetu haijasahau namna ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma ulivyotekelezwa vibaya, ambapo mali za umma ziliuzwa kwa bei ya kutupa, ardhi na mashamba yalibinafsishwa na kutelekezwa, huku hatimiliki zikitumika kukopea biashara zingine na viwanda kutelekezwa na kugeuzwa maghala ya kuhifadhi bidhaa na kupelekea nchi kupata hasara kubwa, kupoteza ajira na mapato ya serikali. Katika zoezi la kuingia mikataba ya ubia na ubinafsishaji, baadhi ya watendaji wa serikali wasio waaminifu hupenda zoezi hili lifanyike kwa usiri ili umma usijue na kufuatilia vigezo na masharti ya mikataba. Ya mikataba kupokea rushwa na baadhi yao kuwekewa hisa binafsi katika makampuni ili kufanikisha kuingiwa kwa mikataba mibovu inayokabidhi mali za umma kwa watu binafsi na kulinyonya taifa. Sasa kwenye ubinafsishaji sisi wote hatujasahau. Na hata nyinyi vijana baadhi yenu ambayo hamkushuhudia zoezi la ubinafsishaji mlijua nyumba zikauzwa kwa bei ya kutupa. Nyumba ya bilioni 5 ikauzwa milioni 5. Viwanda vikauzwa kwa bei ya kutupa kwenye zoezi la ubinafsishaji.
Mashamba yakanunuliwa kwa bei ya kutupa, shamba ambalo Watanzania wote walikuwa wanaajiriwa. Vijana wanatoka vyuoni wanaenda kujifunza, yakabinafsishwa, yakauzwa kwa bei ya kutupa. Na watendaji wa serikali wakati huo waliziba masikio hawasikii, lakini hata hawaweki wazi masharti na mikataba wanayoingia. Na sasa serikali kama nilivyosema imetangaza miradi 74 inaingiwa ubia. Ndio maana nasema ni lazima kwanza kabla ya kuingia mikataba hiyo wauambie umma wa Tanzania kwanza ni miradi gani tunayotaka kuingia ubia, vigezo na masharti ya mikataba hiyo ni ipi, faida ya taifa letu kuingia mikataba hiyo ni ipi, Watanzania wanapewa kipaumbele gani katika kushiriki miradi hiyo. Kwa sababu unaweza kukuta mpaka hata miradi mingine ya kawaida tu wanapewa wageni. Mtakuwa na taifa, mnatengeneza vijana, vijana leo wako chuoni wanasomea fani zote. Wanasomea fani zote, halafu rasilimali zao ziendeshwe na wageni. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo na hatuwezi kukubali. Kwa hiyo watendaji wa serikali wanapaswa kuweka wazi mikataba yote ya ubinafsishaji au ya ubia wanayoenda kuingia. Hii miradi yote 74 lazima mikataba iwekwe wazi. Na kwa nini nasema mikataba ya ubia? Unajua tunapozungumza mapato ya serikali, mwisho wa siku hii miradi ya ubia tunayoizungumza 74 inaenda kuwa chanzo cha mapato ya nini? Ya serikali. Kwa hiyo tusiposimamia kutoka siku ya kwanza kuhakikisha kwamba tunapata mikataba mizuri ya ubia, maanake tunashindwa kusimamia mapato siku ya kwanza. Lakini kweli inawezekanaje afisa mmoja tu ndani ya wizara ajue yaliyomo kwenye mkataba? Wabunge hamna kujua, wananchi hamna kujua, wenye mali wasijue. Kwa hiyo ni lazima hii mikataba 74 kwanza iletwe orodha ni miradi gani, ili wote tupime, je, tunahitaji kweli ubia? Kwa sababu unaweza ukaitwa ubia ukawa ni uhamishaji wa mali za umma kuzikabidhi kwa watu binafsi. Na ndivyo tulivyofanya. Yapo mashamba yetu mazuri sana ya mpunga ambao vijana wetu leo wa vyuo vikuu wangeweza kuyaendesha tu, wanaosomea kilimo, yaliuzwa kwa bei ya kutupa bila sababu zozote za msingi. Hatuwezi kukubali tena kurudi huko. Tuwezi kubali tena kurudi huko. Kwa hiyo ni lazima, nimeshauri kwamba Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iwasiliane nimeshauri kwamba Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ishinikize serikali kuweka wazi orodha ya miradi na mikataba yote 74 ya ubia na kuliziwa na bunge kabla ya kuanza utekelezaji. Eneo jingine ni eneo la utafiti na matumizi ya takwimu. Hili eneo nalo tunapoteza mapato mengi sana. Matumizi ya utafiti na matokeo ya utafiti ni nyenzo muhimu katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia vyanzo vya ukusanyaji wa mapato na mipango ya kukuza uchumi wa maendeleo ya nchi yetu. Je, huko TRA hizo takwimu zinazotumika kukusanya kodi zimefuatiliwaje? Zimehakikiwaje? Kwa sababu kama huna uhakika na takwimu, hauwezi kuwa na uhakika na kile unachokikusanya. Kwa hiyo unasema tu malengo yamefikiwa, malengo hayajafikiwa, tumevuka malengo. Je, takwimu parameters zinazotuwezesha kukusanya hayo mapato ni zipi na zimesimamiwaje? Kuhakikisha kwamba kila parameters inaleta mapato yaliyokusudiwa. Sasa kukosa ushahidi wa kitakwimu, statistical evidence, ni kushindwa kupanga mipango yenye tija na matokeo chanya ya maendeleo ya taifa letu na kushindwa kukusanya mapato. Sasa nimezungumza tu hapa kwa kifupi kwamba hakuna mfumo rasmi wa wazi wa kuibua ajenda za utafiti na vipaumbele vya maendeleo ya kufanya utafiti. Taasisi za utafiti zinategemea bajeti ndogo kutekeleza majukumu yake ya kitafiti, mara nyingi hutegemea wafadhili. Sasa tuna mashirika, tuna taasisi nyingi tu zinafanyika, taasisi nyingi sana hapa nchini. Kwa mfano taasisi zetu za utafiti, ukichukua ofisi ya Taifa ya Takwimu yenyewe NBS, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar OCGS, Ambazo zina jukumu la kutunza na kutoa takwimu rasmi za serikali, Tume ya Sayansi ya Teknolojia, Tanzania Commission for Science and Technology, ambayo ina jukumu la kusimamia tafiti zote za kisayansi, mamlaka za utafiti za kisayansi zingine kama TAFORI, TAWIRI, TAFIRI, TALIRI, TARI na kadhalika. Tafiti zinazofanywa kwenye vyuo, kampuni za watu binafsi, maeneo ya utafiti na changamoto na maeneo mengine. Lakini hili eneo la utafiti lina changamoto gani? Tunaweka kweli kipaumbele? Nani anayeibua ajenda za utafiti? Huko chuoni wanafanya tafiti. Anayeibua ajenda za utafiti ni nani? Nani anayesema tuna mahitaji ya utafiti huu na huu? Serikali pamoja na watu binafsi au makampuni binafsi yanayofanya utafiti yajielekeze katika hili na wakatoa fedha inayolingana na kufanya utafiti huu, ili tuweze kuwa na majawabu ya kitafiti kwa kila jambo. Ni nani, mamlaka ipi inayotangaza kila mwaka? TRA ametangaza vipaumbele vyake vya tafiti zinavyofanya. Kwa mfano, chuo cha kodi kinafanya tafiti ngapi zinazotolewa na TRA? Na je, hizo ajenda za utafiti ziko wazi? Lakini taasisi za utafiti zinapewa bajeti inayostahili? Lakini je, matumizi ya matokeo ya tafiti zinazofanywa na vijana wetu wa masters na PhD katika vyuo vikuu tunayafanyia kazi, au yanaishia tu kuwekwa kwenye makabati kwa ajili ya kupata hiyo masters na hiyo PhD? Nani anayefungua vijana wetu wanaosoma katika maeneo mbalimbali, tafiti zao tunazifanyia kazi, hasa ya level ya masters na PhD? Lakini sheria ya takwimu imefungwa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunapata takwimu zote za uhakika na za kutosha nchini zitakazotuwezesha kupanga mipango mizuri na kukusanya mapato ya serikali. Kwa hiyo hili eneo mfano, mamlaka gani inayohakiki takwimu zinazotumika kukokotoa kodi, ushuru, tozo, ada zinazotumiwa na mamlaka za ukusanyaji wa mapato TRA, MUDAS, LGAs na mashirika ya umma? Wakikwambia kwamba hawajafikia malengo, maana yake nini? Huna takwimu. Maana yake nini? Unajua walienda kutoza kwenye nini? Kwenye vingapi? Ni lazima takwimu ziwe wazi, ni lazima maeneo yawe wazi ili yatuwezeshe kukusanya mapato yanayostahili. Haya mlio unaweza kuona kwamba yaliyokuwa na analalamikia Mheshimiwa Rais, tumekuwa uchumi unakuwa lakini hauendani na ukusanyaji wa mapato. Sababu ndani ya ukusanyaji mle wa mapato kuna sarakasi nyingi, kuna michezo mingi mle ndani. Ili kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato, serikali ni lazima kufanya uhakiki wa takwimu kwa kila chanzo cha mapato, mfano mizigo inayopita forodhani na kodi inayolipwa. Matumizi madogo ya takwimu yametuhatarisha katika kupoteza mapato mengi ya serikali. Na baadhi ya takwimu nyingi zinatunzwa kwa usiri mkubwa. Kwa mfano NECTA, takwimu zinazozalishwa na NECTA, wakishakwambia tu wangapi wamefaulu, wangapi wamefanya, zipo takwimu muhimu. Kwa mfano NECTA ana takwimu za wanafunzi ambao hawajui kusoma na kuandika. Anaweza kutangaza tu. Kwenye kutangaza anaweza 2% ya wanafunzi wanaomaliza darasa la 7 hawajui kusoma na kuandika. Lakini ndani mwake yeye anajua kabisa kwamba mkoa wa mkoa fulani, unaweza kukuta mkoa mwingine una 2%, mwingine una 10%, mwingine una 30%, mwingine una asilimia hii. Kwa hiyo takwimu zile zinazokaa wazi zinatusaidia sisi kujua kwamba kama mkoa huu mathematics wamefeli huu mkoa. Maanake katika mipango yetu tunajua kwamba hakuna walimu wa mathematics. Tatizo ni nini? Hakuna walimu, hakuna vitabu au hakuna nini? Kwa hiyo nasema kwamba takwimu nyingi zilizopo hazijawa generated ili ziweze kucommunicate, ili kuwezesha umma na taasisi zinazohusika kuweza kukusanya, kuweza kufanya maamuzi, kuchukua hatua na kufanya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali lakini na hata binafsi. Pamoja na NBS kuandaa takwimu rasmi na kuzichapisha katika jarida la Tanzania in Figures, bado kuna takwimu nyingi hazijajumuishwa, lakini ni muhimu kwa matumizi ya kila siku ya kijamii na kiuchumi. Lakini pia takwimu za sekta isiyo rasmi, informal sector, hazipo na hazizalishwi.
Ninashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kushinikiza kuwepo kwa mfumo utakaorahisisha upatikanaji wa tafiti zilizofanywa, kuongeza uzalishaji na matumizi ya takwimu sahihi katika ngazi zote na wadau wote, lakini pia kufanya marekebisho ya sheria ya takwimu ili kuimarisha utoaji wa takwimu sahihi. Sekta ya madini. Sekta ya madini, hapa nimejaribu kueleza namna sekta ya madini ilivyo kubwa. Kama nchi yetu ina madini mengi. Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na madini karibia yote. Madini ya dhahabu, tanzanite, almasi, kopa, rubi, chumvi, makaa ya mawe, kokoto, mchanga, mawe, uranium, titanium, gypsum, magadi na kadhalika. Na hivi sasa mapato tunayokusanya, ukijumulisha mapato yote tunayokusanya kwenye sekta ya madini ni around trilioni 2.9 mpaka trilioni 3. Lakini tulifanya mabadiliko makubwa kama mnavyofahamu. Tulifanyia mabadiliko makubwa sheria ya madini sura ya 123 ambayo tuliongeza kiwango cha mrahaba kutoka 4% mpaka 6% na kuweka kiwango cha hisa cha serikali cha 16%, yani free carried interest. Mauzo ya dhahabu na wachimbaji wadogo nimejaribu kueleza, lakini shauku yangu ni kueleza changamoto ya wachimbaji au changamoto tulionayo nchini sasa hivi. Maeneo ya wachimbaji, wachimbaji wadogo na wamiliki wa maduara. Wachimbaji wadogo hawana uhakika wa maeneo ya kuchimba madini, hali inayopelekea kushindwa kunufaika na kazi ya uchimbaji na kuikosesha serikali mapato. Wachimbaji wadogo, wamiliki wa maduara, huchimba maeneo yenye leseni PML, ambapo hulazimika kulipa 30% ya uzalishaji kwa mmiliki wa leseni. Mfano, mifuko 100 ya mawe kwenye leseni huchukua mifuko, kwa mfano mifuko 100 ya mawe, mwenye leseni huchukua mifuko 30, mifuko 7 kwa ajili ya tume ya madini, mifuko 4 kwa ajili ya mkaguzi, mfuko mmoja kwa ajili ya mlinzi na mfuko mmoja kwa ajili ya usafi wa mazingira, na hivyo jumla ya mifuko 43. Na hivyo mmiliki wa duara na wachimbaji hubaki na mifuko 53 tu. Yaani wewe unachimba, wewe umeajiri vibarua, wewe unatumia mafuta na chakula wewe, mwisho wa siku mapato yote unayoyazalisha wanakuja kuchukua 43% yote, ambao wao hawakuingia gharama yoyote. Ukiondoa malipo ya mrahaba wa mifuko 7, mapato mengine ya mifuko ya mawe 36 ni makubwa mno. Ukiongeza na gharama za uendeshaji maduara na kuwafanya wachimbaji wadogo wawe maskini wa kutupwa na kuwa manamba wa watu wenye leseni na wajanja wachache. Mwenye leseni hulipia maombi ya kuomba leseni shilingi 50,000 tu, na ada ya leseni ni wastani wa shilingi 800,000 mpaka shilingi milioni 1 tu kwa mwaka. Kwa hiyo anachukua eneo kubwa. Kwa hiyo nyinyi mnapochimba mnamchangia kwa mwaka kulingana na ukubwa wa eneo, na mara nyingi wenye leseni hukaa nyumbani kusubiri mgao wa mawe, huku wamiliki wa maduara na wachimbaji wakifanya kazi za uchimbaji usiku na mchana na kuingia gharama kubwa kwa vifaa vya uchimbaji, mafuta, chakula, maji na umeme. Kwa nini serikali iruhusu dhuluma hizi? Kwa nini imeshindwa kutambua uwekezaji mkubwa unaofanywa na wamiliki wa maduara pamoja na wachimbaji wadogo hadi kuruhusu mmiliki mwenye leseni kupewa mgao wa 30% ya mali iliyopatikana? Yaani ardhi hii ni ya kwetu sisi sote. Tukigundua madini hapa, hao wachimbaji wadogo wamekuwa wakigundua madini hapa, wakigundua madini siku mbili tatu, wajanja wanakimbia kule Wizara ya Madini, anaenda kukata leseni. Anasema hizi ekari 10 zote hizi zote ni mali yake. Kwa hiyo nyinyi wote mnaochimba mle, yeye anakata leseni tu la shilingi 50,000, alafu anaanza kulipa hata kwa mwaka ya milioni 1 au 800,000. Lakini nyinyi mnaochimba wote, kila wewe mwenye duara ukichimba unampa mifuko unamlipa asilimia 3 ya 30% ya kile unachokifanya. Sasa hadi kuruhusu wamiliki wa leseni kupewa 30% mali ya mali iliyopatikana. Wizara ya Madini pia imeruhusu mgawanyo wa mapato kati ya mwenye leseni na mmiliki wa ardhi, kuwa mwenye leseni kupata 20% na mwenye ardhi kupata 10%. Mgao huu hauna usawa kwa mwenye leseni ambaye hajafanya uwekezaji wowote na ni unyonyaji mkubwa na wa wazi kwa wamiliki wa ardhi iliyogundulika kuwa na madini.
Sasa tumemaliza kule, huyo ni mchimbaji na mmiliki wa duara, kumlipa mwenye leseni aliyekata leseni. Lakini kuna mtu mwenye ardhi ile, labda shamba hilo ni la mtu. Wizara tena ikaruhusu kwamba mwenye leseni apewe 20%, lakini mwenye ardhi ile apewe mgao wa 10%. Yaani mimi shamba ni la kwangu, nalimiliki mimi, wewe unakuja tu na leseni, unakuja kuvamia matumizi yangu yote niliyokuwa nayafanya. Kama ni kilimo, huwezi ukafanya kilimo kwenye watu ambao wanachimba madini, maana yake atasimama. Nipate mimi mgao wa 10%, wewe upate 20. Lakini haya yote yameruhusiwa na Wizara ya Madini. Ardhi na madini ni mali asili ya taifa, na hivyo kila mmoja anapaswa kunufaika kulingana na kazi anayoifanya. Namba 2, maeneo ya wachimbaji wadogo yamekuwa yakiuzwa kwa raia wa kigeni, na hivyo wazawa kufukuzwa na kukosa maeneo ya kuchimba na kuikosea serikali mapato. Mfano, eneo la wachimbaji wadogo la Bushimangira, Msalala, Mwakitolyo namba 5 Shinyanga, Mavota Ushirombo, Tambalale namba 2 Segese, Shilalo Misungwi, Nyamahuna Geita, Iramba Singida, Bugaka Msalala na kadhalika. Maeneo yameuzwa kwa wawekezaji wa Kichina na kusababisha adha kubwa kwa wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo kukosa maeneo ya kuchimba waliokuwa wanajitafutia riziki huku wakiwa hawana njia mbadala, na wengine kufukuzwa bila hata kulipwa fidia na wawekezaji waliofanya bila kulipa fidia ya uwekezaji walioufanya. Mtu unakuta ulikuwa na duara lako pale, umetumia gharama kubwa kulichimba, ghafla unaambiwa kwamba hili eneo hili ameshakabidhiwa mwekezaji. Na kwa eneo kubwa haya yote niliyotaja, haya maeneo ya uchimbaji yalikuwa yana wananchi wengi, amekabidhiwa mgeni. Pia kuwepo migogoro na malalamiko isiyoisha katika maeneo ya wachimbaji wadogo, ambapo shughuli za uchimbaji zimekuwa zikisimamishwa mara kwa mara kwa visingizio mbalimbali. Mfano eneo la Ifunda, Nyang'hwale, Geita, wachimbaji hao wamepaza sauti bila kusikilizwa. Maeneo ya wachimbaji wadogo yaliyokuwa yakiajiri watu 10,000 hadi 20,000 na kuzalisha zaidi ya kilo 20 za madini kila mwezi na kuchangia mapato ya serikali, anakabidhiwa mchina mmoja, tena raia wa kigeni, ambaye hamna masharti ya uzalishaji kwa mwezi, ni yeye anavyoona inafaa. Wakati mwingine hata akaunti zake hazipo hata nchini, na hivyo kupoteza ajira nyingi, kudumaza uchumi na kupoteza mapato ya serikali. Yaani tunachekwa duniani. Yaani inawezekanaje wewe anakuja mgeni ufukuze watu wako kwenye maeneo ya kuchimba, halafu mkaribishe mgeni mmoja achimbe hapo, na akipata fedha hizo anatuma kwao, wako wewe, wananchi wako ambako wako kwa ajili ya uchumi wako, wakikosa kazi na kuwa omba omba na kuwa hawe hai, maeneo yao yanachukuliwa na wageni. Sasa tunapozungumza kutafuta kodi, utazipataje kodi? Maeneo makubwa haya, kama mfano huo nilioutoa, wananchi walikuwa 10,000 mpaka 20,000 kwenye mgodi mmoja. Unaenda kuwafukuza watu 20,000 wote, unaleta mwekezaji wa Kichina. Mwekezaji wa Kichina leo anakwambia miezi mitatu anasubiri vifaa kutoka nchini kwake, baadaye anaanza kuchimba, anachimba anavyoona yeye inafaa. Hata kodi yenyewe uliyoitarajia huipati. Hata kodi uliyokuwa unapata kwa wachimbaji wadogo hii ni kubwa sijui mara ngapi ya ile ambayo unapata kwa huyo Mchina. Lakini haya yameruhusiwa. Na haya naweza kusema yanaruhusiwa kwa nchi ya kwetu tu. Hawezi kupata mtu mwingine anaweza karuhusu vitu vya hivi vifanyike. Lakini sisi tumeona sawa. Kifungu cha 3 cha sheria ya madini ya mwaka 2019, kifungu cha 3 cha sheria ya madini ya mwaka 2019 kinaruhusu wamiliki wa leseni kuingia mikataba ya misaada ya kiufundi na wageni, kipengele ambacho kinatumiwa vibaya na baadhi ya watendaji wa serikali wasio waadilifu kwa kufanya uhamishaji wa leseni za wachimbaji wadogo kwa raia wa kigeni kinyume cha sheria.
Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini uhalali wa maeneo ya wachimbaji wadogo kote nchini yaliyouzwa kwa raia wa kigeni, pamoja na kupendekeza hatua za kuchukua kwa wote waliohusika kufanikisha njama hizi. Na ingekuwa kwa uwezo wangu ilikuwa ni kutangaza tu leo kuwanyang'anya wageni wote waliopewa maeneo ya wachimbaji wadogo na kuwaruhusu wananchi wetu wanufaike na rasilimali zao. Nimeeleza baadhi ya changamoto zilizoko katika wanunuzi wa madini katika soko la madini. Mgawe wa nitaka kuruka eneo hili muhimu. Mgao wa mawe unaochukuliwa na Tume ya Madini. Nataka tuangazie, je, Tume ya Madini nayo inapokusanya kodi huko kwa wachimbaji wadogo hali ikoje? Mgao wa mawe unaochukuliwa na Tume ya Madini kutoka kwa wachimbaji wadogo na wamiliki wa maduara kama mrahaba wa 7% ya mawe yaliyozalishwa, ambayo baadaye mawe hayo huuzwa kwa mnada ili kupata fedha ya kulipa mrahaba. Wamiliki wa maduara hawapewi control number wala nyaraka yoyote ya malipo ya mrahaba waliolipa Tume ya Madini, kwa maelezo kuwa control number na nyaraka zingine za malipo anapewa mwenye leseni ambaye si yeye aliyelipa kodi. Sasa hapa sijui kama naeleweka kwamba kila mgodi huu una wachimbaji wenye duara na una mwenye leseni. Sasa kodi inayotozwa inakozwa ni 7%. Yaani ukipata mifuko 100, maanake 7% utalipa kodi, maanake mifuko 7. Katika mifuko 100 utatoa mifuko 7 kulipa kodi kila kwa mwenye duara. Lakini hawa wa mwenye duara wamekuwa wakichanga hayo mawe, yanauzwa kwenye mnada na yanachangwa, hawapewi risiti yoyote ya ulipaji wa kodi, na badala yake hao wote wenye maduara control number yote anapelekewa mwenye leseni. Yeye ndio anayepewa control number ya kulipia, ambako hakuna tena huyu mwenye duara hana document yoyote ya kulipa kodi ya serikali, licha ya kwamba fedha mifuko yake hiyo aliyochangia imekusanywa. Kwa hiyo kitendo hiki ni kinyume cha sheria ya kodi nchini zinazotaka malipo ya kodi kulipwa kwa jina la mlipa kodi. Lakini pia hizi ni njama za kuiba mapato ya serikali, kwani wenye maduara hawana nyaraka za kodi walizolipa, na anayepewa nyaraka si yule aliyelipa kodi, na hivyo si rahisi kufanya ulinganifu na usuluhishi wa malipo na kusababisha upotevu mkubwa wa mapato ya serikali. Kwa hiyo huyu mwenye duara ambaye amechangishwa mifuko yake 7 na mwingine na mwingine na mwingine, aliyepewa control number ni mwenye leseni ambayo si yeye aliyechimba, si yeye mwenye maduara, si yeye mwenye mifuko hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nyinyi hata hamjui yule amepewa control number ya shilingi ngapi, na nyinyi wenye maduara wala hampewi document yoyote ile ya kuonyesha mmelipa kodi kiasi gani. Kwa hiyo mnaona ni mchezo ambao unatengenezwa kwa ajili ya kuiba mapato ya serikali. Kwa sababu huyu mwenye duara, kuna shida gani huyu mwenye duara kumkatia risiti? Akilipa huo mrahaba wake wa 7% unampa na risiti kwa sababu umeuza kwa mnada na imejulikana mawe yake yamepata shilingi ngapi. Kama ni milioni 2, kama ni milioni 1, si unaandika milioni 2 kwa Mr. Jikwemere hizi hapa. Unampa na risiti yake, anabaki na kumbukumbu. Sasa hivi wenye maduara wetu hawa walipa kodi wazuri tu na wanahangaika kuchimba, wanazalisha taifa hili fedha, na kule mbele nitawaeleza ambako hata migodi mikubwa inashindana na wachimbaji wadogo. Yaani uzalishaji wa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo ni 3 kwa 2. Yaani unakaribiana hivi. Ni 3 kwa 2. Sasa mfano mmiliki wa duara aliyezalisha mifuko 100 ya mawe yenye thamani ya shilingi 150,000 kwa mfuko atalipa mrahaba wa mifuko 7 yenye thamani ya shilingi milioni 150. Sasa matokeo yake nyaraka upewi, kila kitu upewi, anaenda kupewa mwenye leseni. Utaratibu huu wa ukusanyaji wa mapato unahitaji kufanyiwa uchunguzi ili kuokoa fedha nyingi za umma zinazopotea. Aidha, Aidha inaripoti mimi kwenye duara si ni uwazi na mifuko yangu imeuzwa kwa mnada. Jamani, mnada huu 1,050,000, mnada huu milioni 2. Ukinipa risiti hapo hapo ni kwa uwazi zaidi. Lakini ukisema umejumulisha wenye maduara 50 ngapi, risiti yake tumelitengeneza moja kwa moja kwa mwenye leseni. Nani atakayeenda kuhakiki kwamba wewe za kwako zimo humo? Lakini hii imeruhusiwa kuwepo. Imeruhusiwa kuwepo. Jambo lingine, wanunuzi wa madini kwenye masoko ya madini, nimeelezea hapo changamoto nyingi zinazosababisha, lakini kwenye eneo hili itoshe tu kusema ushauri niliousema kwamba nashauri kufanya uchunguzi wa kina kwenye eneo hili la uchimbaji wadogo ili kubaini chanzo cha dhuluma na migogoro inayoendelea licha ya kuwepo kwa sera na sheria ya madini. Pia kubaini mianya ya upotevu wa mapato na kuchukua hatua stahiki kwa wahusika wote. Wachimbaji wakubwa, usafirishaji wa makinikia, nimeonyesha kwamba bado kuna wizi mkubwa wa fedha katika hili eneo la makinikia na bado hatujafikia ukusanyaji wa mapato wa zaidi ya trilioni 1.52. Kama tunge implement kile kilichopendekezwa na Tume ya Rais katika eneo la makinikia, tungeongeza mapato yetu katika eneo la madini kwa trilioni 1.52. Kuchelewa utekelezaji wa mradi wa Kabanga Nikeli. Serikali iliingia mkataba na kampuni la LZ Nickel Limited kwa ajili ya kutekeleza mradi wa uchimbaji wa madini wa Kabanga Nikeli na kiwanda cha kusafirisha madini, yani Multimetal Refinery Facility, Kahama, Januari 19, 2021. Lakini leo ni miaka 4 sasa utekelezaji wa mradi huu haujaanza na hakuna taarifa na sababu za kuchelewa kwa mradi huu muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Nchi yetu imegundulika kuwepo na madini mengi ya nikeli daraja la kwanza duniani. Aidha, gharama za mradi zinakadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 2.2 sawa na shilingi trilioni 5.72. Mradi huu unahusisha uchimbaji wa madini nikeli Kabanga, Ngara, Kagera, lakini na ujenzi wa kiwanda cha kuchenjua madini cha nikeli na madini mengine huko Kahama, Shinyanga. Timu ya majadiliano ya serikali yani JNT ilihitimisha majadiliano na kampuni ya LZ Nikeli na mkataba kusainiwa na kuanzishwa kwa makampuni tanzu kusimamia utekelezaji wa mradi ambayo ni kampuni la Tembo Nickel Refinery Company Limited na kampuni la Tembo Nickel Corporate Limited. Mkataba wa Kabanga Nikeli ni mkataba wa kwanza wa rasilimali ambapo vigezo na masharti yake yaliwekwa wazi siku ya kusainiwa mkataba huo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo Watanzania wote walielezwa hadharani kupitia matangazo ya moja kwa moja live na radio, television na mitandao mbalimbali ya kijamii. Baadhi ya faida zilizoelezwa katika mradi huo ni kama ifuatavyo. Ongezeko la mapato ya serikali. Mapato ya serikali yataongezeka kupitia mrahaba, tozo, ukaguzi, inspection fee, tozo na huduma, yani service levy, kodi ya mapato, kodi ya zuio kwenye gawio la kodi ya zuio kwenye gawio pamoja na kodi nyingine indirect taxes zitakazolipwa na wafanyakazi, wakandarasi na watoa huduma mbalimbali kwa kutumia makadirio ya maoteo ya awali. Uzalishaji utakuwa na wastani wa mauzo yenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 664 kwa mwaka, sawa na shilingi trilioni 1.726, ambapo mapato ya serikali yanakadiriwa kufikia bilioni 700 kwa mwaka. Serikali kuwa na umiliki usiopungua 16% ya hisa ya mradi ya hisa za mradi zisizolipiwa na zisizopungua thamani, yani non dilutable free carried interest, na hivyo kupata gawio kwenye faida itakayopatikana baada ya kulipa kodi zote stahiki kwa serikali. Tatu, ofisi za uendeshaji wa kampuni la ubia na kampuni zake tanzu zilizoundwa kuwa chini ya Tanzania kuwa nchini Tanzania na chini ya usimamizi wa pamoja. Hivyo serikali kuwa na jicho la karibu la usimamizi wa mwenendo wa shughuli za uchimbaji na usafishaji wa madini. Lakini nne, fedha zote
Zitokanazo na mauzo ya madini hayo zitahifadhiwa katika akaunti za benki zilizopo nchini Tanzania na hivyo kuimarisha akiba ya fedha za kigeni ndani ya nchi na hivyo kuimarisha uchumi. Nne, mradi huu utaongeza ukuaji wa sekta ya madini kwa kuanzisha na kuendeleza uchimbaji wa madini ya nikeli na madini mwambata ambayo ni kopa, cobalt na kufanikisha uanzishwaji wa vinu vya kuchenjua madini ya meto mbalimbali hadi kufikia viwango vya mwisho, yani final product, kuvutia wawekezaji na kujenga viwanda vya kutengeneza betri na bidhaa zingine. Vile vile ongezeko la ajira ya migodi kwenye mitambo ya uchenjuaji nchini, kuongezeka mapato ya mwananchi yatokanayo na mishahara, biashara na huduma mbalimbali, na kukuza biashara, uchumi kwa wananchi wa wilaya ya Ngara na wilaya ya Kahama na Watanzania kwa ujumla. Lakini sita, mradi wa kiwanda cha kusafisha madini Multimetal Refinery Facility Kahama kitawezesha kuyeyusha madini yaliyosalia katika marundo ya mchanga katika mgodi wa dhahabu wa Buzwagi Kahama, yani Buzwagi Gold Mine, na kurejesha mazingira yaliyoharibiwa na shughuli za mgodi. Licha ya mkataba wa Kabanga Nikeli kusainiwa miaka 4 iliyopita na fidia za wananchi waliokuwa na makaazi na shughuli za waliokuwa na makazi na shughuli za kiuchumi ndani ya eneo la mradi kutolewa. Faida zote ambazo zinapatikana kutokana na mradi huu, lakini pia mradi huu bado haujaanza na hakuna maelezo ya kina nini kimekwamisha kuanza kwa mradi huu mkubwa wa kimkakati. Hotuba ya bajeti ya Waziri wa Madini na mpango wa maendeleo wa mwaka 2024 2025, hakuna maelezo yaliyotolewa kuhusu hatua ya utekelezaji iliyofikiwa katika mradi wa Kabanga Nikeli. Nani huko serikalini aliyekwamisha na kuzuia kuanza kwa mradi huu? Ni waziri wa madini au ni waziri wa mipango na uwekezaji au ni waziri wa fedha? Mradi ambao hivi sasa ungekuwa umekamilika na kuanza uzalishaji na kuiwezesha nchi yetu kuingiza zaidi ya bilioni 700 kwa mwaka na faida nyingine lukuki. Ucheleweshaji wa maamuzi serikalini unaosababishwa na uzembe na maslahi binafsi na tatizo sugu linaloliangamiza taifa letu. Mheshimiwa Rais alichukua hatua ya kuanzisha tume ya mipango na baadaye Wizara ya Mipango na Uwekezaji kwa lengo la kuongeza msukumo wa kasi ya utekelezaji wa mikakati na mipango ya serikali. Lakini jambo la kusikitisha, wasaidizi wake wanaendelea kufanya kazi kwa mazoea, yani business as usual, na kurudisha nyuma jitihada za kujiletea maendeleo na uchumi endelevu. Nashauri Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kuingilia kati swala hili ili utekelezaji wa mradi wa Kabanga Nikeli uanze, ambapo pamoja na faida nyingine kutaiwezesha serikali kuongeza mapato kwa shilingi bilioni 700 kwa mwaka. Mkataba wa kampuni ya Adani Group na STAMICO. Kupitia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Madini ya mwaka 2024-2025 aya ya 189 iliambia bunge kuwa serikali kupitia STAMICO imeingia mkataba na kampuni ya Adani Group ya India kuchimba makaa ya mawe na kuzalisha megawati 2000 za umeme. Mkataba huu ni wa rasilimali za nchi, umeingiwa bila kibali cha bunge. Pia uwekezaji wa aina hii ni lazima kuendea kwa tahadhari, kwa kuwa miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme ya Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 na bwawa la Mwalimu Nyerere la uzalishaji megawati 2115 umekamilika, na hivyo taifa kujitosheleza katika uzalishaji wa umeme na kuzalisha ziada, huku miradi mingi ikiwa katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Hivyo nchi yetu haihitaji mkataba wa kausha damu. Hivi sasa uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyoko nchini imefikia megawati 3169.26, huku mahitaji ya juu ya umeme nchini kwa sasa yamefikia megawati 1888.72. Hivyo tuna ziada ya umeme wa megawatts 1280.54 kwa siku. Kampuni ya Adani Group inatuhumiwa kwa makosa ya uadilifu wa rushwa huko Marekani, na tayari nchi ya Kenya imevunja mikataba yake yote kama nchi Kama nchi tuchukue tahadhari mapema kuvunja mikataba na kampuni hiyo ambayo haiwezi kuaminika tena kukabidhiwa miradi ya rasilimali za taifa. Kwani wahenga walisema ukiona moshi chini kuna moto. Bado hatujasahau mikataba mibovu iliyolinyonya taifa letu, mikataba ya Richmond, mikataba ya IPTL, mikataba ya Songas. Sasa sisi wote hapa leo tujiulize, tunataka kuingia na huyu mkataba huyu Aiden Group wa kuzalisha umeme kupitia nani? Kupitia huo mkataba wa makaa ya mawe. Wakati mpaka sasa hivi kutokana na vyanzo vyetu kukamilika kwa miradi hiyo ya Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, lakini na bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere ambako sasa hivi tayari tuna ziada ya megawati 1280. Na zitakapokamilika megawati zote zilizopo kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, maana yake tutatoka hapa tuenda kwenye megawati 2000 na karibu kule kwenye 2500 ziada. Sasa tunapotaka kuingia mkataba na mtu leo, unaweza ukaingia na mkataba huu leo na kina Aiden Group hawa, ukakuta mkataba ule umesainiwa kwamba itakuwa ni lazima auze umeme wake. Maanake kwamba sisi vyanzo vyetu vya umeme vinakuwa suspended ili kumaccommodate.